Ujanja wa trials watu wengi wajuagi ni gani.
Aha.
Kama unajitambua using'ang'anage kucheza kwa zile timu za kwanza. Wewe kaaga tu kando kwanza, wacha watu wakisema hey, manamba hii tunainua mkono, wewe tulia tu, wacha wacheze wote.
Oh. Ehe. Ehe.
Wewe upangwe kwa zile timu za mwisho.
Oi, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show. Maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale wanafanya vizuri jana, na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio? So big up sana kwako wewe ambao unatusupport siku zote. Una make sure ukosi show, una make sure una comment, una make sure tuambia unataka nani, kwamba una make sure Tikitaka merchandise inakuwa ndio nembo ya mtaa, unapiga mtaani, unajua? So big up sana, au sio? Leo nimechill na chizi wangu hapa hivi, nimemrequest sana na maybe tumtafute. Ni msee na mrespect, msee anafanya poa kwa kiwanja na kwa biashara. Oya, Mwindi, introduce.
Hapa ni Augustine Kuta, ndio wengi wananijua kama Kutacollections. Mi ni midfielder. Nimecheza cheza sasa niko pale Equity.
Kucheza leo umecheza cheza. Kucheza leo umecheza cheza, siwezi pinga. Uko aje lakini?
Niko fiti, napambana pambana kidogo.
Ehe. Okay. Bro, hii journey ilianzia side gani?
Kijana imeanzia mbali. Wengi hawajui kama nimecheza sasa hii, naweza sema hii ni kama season ya 15
15th season.
tangu nitoke high school.
Okay. Mzee na ukai mzee. Ukai bana.
Mazoezi na kula fiti na kupunguza lap mingi.
Oh, labda lazima zipunguzwe. Ehe.
Mi yangu ilianzia okay, high school. Watu kaa hiyo najua tumepata na high school.
Yeah.
Nilikuwaga Nyang'ori, Nyang'ori Boys huko Western.
Yeah. Ehe.
After high school kateremka Coast. Coast ilikuwaga home, lakini sasa tulikuwa tusha relocate.
Oh, umegrow ya Coast?
Nimegrow ya Coast, nimezaliwa Coast.
Uh-huh.
Nimesoma huko kuanzia chini hadi class 8.
Okay.
Ndio nikaenda high school sasa Western.
So maparo wako Mombasa?
Mother tu ndo wako sahi.
Okay, mzae.
Mzae alipass, mzae kitambo alikuwa na work KPA.
Okay.
But sasa yeye alituacha mapema kama bado niko kitu class 3 hapo.
Okay.
Sasa sisi tuliendelea kuishi Coast, tukasomea huko juu mother pia alikuwa anafunza huko.
Wa mother ni teacher. Okay.
Sasa ball hata nilianzia huko like nikiwa mdogo.
Uh-huh.
Tuseme development stage under 15 hapo. Kuna hii team sahii sijui hata bado iko Magongo Rangers.
Okay. Oh,
Nilikuwa nachezea hiyo Magongo Rangers under 15.
Uh-huh.
Nikachezea Changamwe Super Eagles pia under 15. Chezea ball Coast, lakini sasa nikiwa Coast hata nikiwa high school nilitakaga nikimaliza high school niende kusoma Western.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Juu nilikuwa natakaga platform ya ball.
Okay.
Mimi nilianza kupenda ball kitambo.
Uh-huh.
Mpaka hata nakumbuka nikiwa high school nishaulizwa na mwalimu, what do you want to be in future?
Uh-huh. Uh-huh.
Nikamwambia professional footballer.
Hello. Uh-huh.
Mwalimu akasema haiwezi, lazima ukuwe na kitu unafikiria ya masomo.
Uh-huh.
Ball ni part time.
Uh-huh.
Kitu fani ni mwalimu mwenyewe alikuwa coach wetu wa ball.
Okay. Okay.
Na alikuwa anajua ball, hata trainisha alikuwa na train pia akicheza, lakini kuna hiyo mentality tu watu wanakuwa wameweka masomo, usome uende upate job nini.
Okay.
Watu wafikiriaji, wengine wafikiriaji football kama career at that time.
Yeah, sure.
Sasa naona at least pia sasa inaenda ikichange.
Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. Mm.
So after kutoka ini Aimo kwenda high school, ile kuforce unataka tu kwenda kusoma Western.
Mm-hmm. Uh-huh.
Sasa hiyo sijapata shule ya Western.
Okay.
Mother akaamua kunitafutia shule huko pia, yeye pia alikuwa anajua Western nitasoma poa.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikamanage kwenda Nyang'ori.
Uh-huh.
Nyang'ori haikuwa shule ya ball sana, lakini
Haikuwa
tukafika huko tukajipata huko watu kadhaa kadhaa wenye wanajua ball.
Uh-huh.
Kwanza hiyo mwaka yetu wana maform 1 wenye wanajua jua ball, tukaanza kuunda team.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Form 2 hapo tukaanza kuwa na team poa, lakini sasa sisi tulikuwa unlucky tu, tunapigwa finali za district, hata tufiki provi huko mbele.
Yeah. Uh-huh. Oh, yeah. Uh-huh.
Lakini sasa after high school sasa ndo akili kaanza kuconcentrate kwa ball.
Uh-huh. Okay.
Kwanza nikarudi Coast na nimekushow.
Okay. Uh-huh.
Nikaenda kuishi na auntie yangu sasa Coast.
Aha.
Sasa mimi sikuwa nataka kustay nini Western hiyo time.
Aha. Aha.
Sasa nikifika kurudi huko, hiyo Changamwe Super Eagles bado ilikuwa inachezaga Nationwide.
Aha.
Ile Nationwide ya kitambo. Nikaenda huko, nikapiga trials huko, nikasign. Sasa unfortunately hao jamaa wali give up slot yao ya Nationwide ya finances, wakaamua kucheza Pro V.
Oh. Aha. Aha.
Nikaingia hapo Pro V kidogo, nikacheza game mbili, results za high school zikatoka.
Aha. Okay.
Sasa results zimetoka, nimeperform poa shule.
Oh, msema pia kitabu huko vibaya.
Kitabu naye mtoto wa mwalimu itabidi tu umesoma.
Mtoto wa mwalimu. Eh, kweli. Ehe.
Sasa kitabu nilikuwa fiti, kama nimepiga B+ yangu safi. Sasa unajua hiyo unapataga ile direct entry ya kampo.
Hello, nice. Yeah.
Sasa hakuna mzazi atakagi mtoto wake apate hiyo opportunity, akose hiyo opportunity.
Sure.
Sasa mzazi asha insist, unajua sasa ni kwenda kampo kusoma.
Aha.
Barua ikakuja ikatoka. Sasa ikabidi nimetoka Coast.
Mombasa.
Anti yangu fulani akaniita Nairobi akaniambia, juu sasa wewe umeitwa course iko related na business. Nilikuwa nimeitwa Moi University nikafanya business management.
Okay.
Na umeitwa hiyo course ni poa uanze kufanya CPA.
Aha.
Akawa na organize niingie Strathmore ama Zetech. Sasa in the process nili delay kuregister ile exam ya CPA ya May. Kabidi sasa siwezi fanya, nikae ningoje mpaka December.
Okay.
Ningoje ile exam, kuna exam nyingine inakuanga ilikuwa around September, November. Sasa hiyo process ya kukaa kingoja, alafu anti yangu akaonyesha Athi River. Area yenyewe hata hakuna place ya kucheza ball, hakuna timu za maana.
Oh,
Mimi nikaona kukaa hapo sana haiwezi. Nikamwambia tosha nirudi home, nikae na mother huko Western. Unajua nikiwa Western matona nini ziko.
yeah, kibao.
Naweza cheza. So nikarudi Western. Tukawa tunapiga matona na train train. Sasa December kuna kwa hizi matona za nini za ma MP.
Mapoliticians yawe.
Hiyo mwaka nakumbuka alikuwa anapiga ya Musalia Mudavadi.
Aha.
Mimi nikarudi tukapiga hiyo tona. Sasa hiyo tona timu yetu, mimi nilikuwa nachezea timu fulani matona zingine. Nikakuja nikaonekana na machali fulani hapo wanakuwa na timu yao wanaita nini Chavakali United.
Aha.
Basi sasa hawa jamaa walikuwa wanataka kujitoa kwa hiyo timu waunde timu yao kivyao.
Aha.
Sasa timu ya mapro peke yake.
Aha.
Sasa watu wanacheza ligi ma Nationwide Premier League wakam waunde timu moja wacheze tona. Hiyo hakuna restrictions za tona ati sijui nini nini.
Okay. Aha.
So kuna kina Imbalambala, hiyo time alikuwa captain wa FC.
Aha. Aha.
Kuna kina Oscar Omwami alikuwa Zua, hiyo time alikuwa Agro hiyo time.
Umwami alikuwa zoo. Oh, agrochemical.
Hata wewe unamjua, si mlisoma naye.
Ehe. Eh, Omwami, Omwami namjua. Ehe.
Sasa kuna hiyo familia ya kina huyo Oscar Omwami.
Ehe. Walikuwa wanajua ball.
Wanakuwaga watatu wanajua ball. Mwingine ametokea saa hii.
Eh. Eh, bro mdogo.
Kuna bro mdogo pia amecheza cheza Vihiga.
Ehe.
Lakini yeye alikuwa mdogo hiyo time. Sasa hao watatu wakaongeza Imbalambala.
Okay. Aha. Aha.
Alafu kuna Kevo, sijui kama unamjua marehemu Ikatwa.
Ikatwa, ikatwa, ikatwa.
Reza yule alikuwa nini?
Eh.
Yeye pia alikuwa hiyo timu.
Eh.
Sasa wakiunda hiyo star studded side kuna paka David Kavaji.
Oh, eh. Ehe. Eh, mlikuwa mmepatana.
Sasa walikuwa wanaunda hiyo timu, mimi nilitolewa tu kwa timu nyingine ndogo tu hapo ya Tona.
Ehe, ukawa join. Ehe.
Sema ule jamaa anajua ball, tumuongeze kwa hii timu.
Ehe.
Tukapiga Tona unbeaten kuanzia group stage mpaka finali tukabeba.
Ehe.
Sasa hiyo ganji tulishinda ilikuwa around 35,000.
Ehe.
Tukakaa chini tukasema hii mtaa inaga timu kwa ligi.
Eh.
Si tu register team, tuchukue tu 10,000 tuweke kando ile registration, ile affiliation ya federation ile nini.
Ehe. Ehe.
Alafu tutakuwa tunachangisha do tunaenda magame.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo ndo timu inaitwa Chavakali All Stars ikazaliwa.
Okay. Oh.
Tukapiga Pro V season moja.
Aha. Aha.
Sasa mimi unajua hiyo time nishaenda kampo LD.
Ehe. LD, ehe.
Nakuja magame weekend narudi.
Aha. Ehe.
Tukiwa long holidays na train na team nacheza.
Aha.
So hii team ikapiga Pro V season ya kwanza tukamaliza round number 4. The following season boys wangu fulani tulikuwa naye Moi University. Alikuwa anaitwa Vincent Makori. Boys alikuwa amenitambua na yeye alikuwa anachezea timu ya Kisii inaitwa Raiders.
Okay.
Sasa hiyo season Raiders Pro V Side yao walimaliza number 1.
Ehe.
Wakacheza ile play, walimaliza number 2 I think. Ilikuwa number 1 but sasa kulikuwa na zile ma playoff.
Too many leagues.
Wakacheza na kina Kiok. Hiyo time hata alikuwa ameniita ni wacheze hiyo playoff. But sasa mimi blunder ilikuwa tena hii pande nyingine, si nimekuwa nikicheza na watu wa Kisumu walikuwa wananionaga, wananijua, wananionaga kwa matona, wanajua nacheza, wanaona hizo game zetu za huku Western.
Ehe. Aha, ehe. Ehe.
Sasa ikawa siwezi enda kucheza hiyo game. Unajua ile unapataga watu wanakuita ni playoff, lakini sasa wanataka utumie kadi ya mtu ucheze.
Mm. Ya msee, eh.
Nikamwambia nyinyi chezeni tu playoff, mkipanda takam.
Mhm. Aha.
At the same time hiyo Kiok kulikuwa na kina Luda, Timothy Luda.
Mhm. Ehe.
Timothy Luda, Muguna, Wellington, Bull, walikuwa hiyo team.
Ehe. Eh.
Kina Roni unamkumbuka mwenye alikuwa Kibra.
Eh. Eh. Oh, Rudi wa Kibra.
Walikuwa na team poa.
Eh.
Sawa pia upande yao wameshinda, wameenda hiyo.
Mhm. Mhm. Mimi nilipia kwa huko. Mhm.
Sasa wakapigaga na hiyo Raiders mpaka finali, Raiders ikashindaga.
Mhm.
Lakini wote walipandishwa NSL.
NSL.
Sasa hiyo time ilikuwa inaitwa Nationwide. But sasa hii Nationwide sasa hii mwaka kama ilikuwa imeamuliwa kugawanyishwa mara nne.
National. Aha.
Zone A, group 1, group 2.
Mhm.
Zone B, group 1, group 2.
Group 1, group 2. Ehe.
Sasa walikuwa hiyo side kuna kina Zoo, kuna Nzoia, kuna Top Fry, kuna Longonot Horticulture, kuna Finlays, kuna Oserian, hizo matimu za huko.
Mhm. Ehe. Eh. Eh. Hizo teams zilikuwa teams most.
Sasa timu zilikuwa mingi, zimegawanyishwa 12 12.
Mhm.
Tena hizi zone nyingine wamegawanyishwa 12 12.
12 12. Ehe.
Sasa machali wakaniita wakianza kuprepare league.
Aha.
Wakaniambia jua sasa hajai kuona huko.
Mhm.
Boss wangu akaniambia wewe come, tuko na friendly na Zoo hapo Gusii.
Mhm. Ehe.
Kocha anataka itumie kama trials.
Mhm.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Kefa, mwalimu fulani huko Kisii.
Mhm.
Anapenda ball mbaya, yeye ndio coach, yeye ndio mwenye timu. Lakini chali mpoa sana.
Ehe.
Akatuita tukaenda tukapiga hiyo friendly.
Aha.
Nakumbuka hiyo friendly Zoo alitangulia kufunga.
Aha.
Mimi nika equalize, ikaenda 1-1.
Aha. Aha.
Tukapiga bao nyingine ikaenda 2-1.
Aha.
So half time timu yote ikatolewa, timu nyingine ikaingia ikacheza. Sasa unajua mimi nishamaliza yangu, nimepiga mpaka bao.
Eh, eh, hapo kuisha.
Hao wanasema Kisii, wanasema huyu jamaa anajua ball. Sasa hawezi pinga.
Ushasaidiwa. Mhm.
Sasa ndo nika sign up. Hiyo team tulikuwa na kina huyu Bolton Omwenga.
Oh,
Omwenga alikuwa form 2.
okay.
Na hiyo mwili yake tu venye amekuaga Premier League alikuwa anakaa hivyo.
Ala,
Anapiga fullback moja proper. Mtoto anatoka shule anakuja anacheza game anarudi shule.
hivyo hivyo.
Tulikuwa na kina Ogechi Peter ule.
Ehe. Ogechi ule alikuwa Shabana. Ule sahii naona na coach wa Toi.
Sasa tulikuwa na kina Ogechi.
Ehe.
Kuna pigaga na Ogechi katikati.
Okay.
Ogechi. Kuna mdau mwingine sijui kama unamjua kutoka Dennis Hamisi.
Ehe. Amisi yako wapi?
Ule jamaa fulani huwaga sana sana unamuonaga Facebook, alikuwa anatetea Federation.
Ah, eh.
Alikuwa proper midfielder.
Ah, serious? Ehe.
Tulikuwa na yeye hiyo team.
Ehe.
Hiyo sasa ni around 2013 hapo.
Mhm.
So ikawa sisi tunaendaga magame mimi na huyo chali anaitwa Makori.
Mhm.
Juu sote tulikuwa kampo na yeye.
Umetoka kampo mko shule.
Yeye alikuwa kitu third year, mimi nilikuwa first year.
Mhm. Ehe.
Tunaenda na yeye game tunarudi.
Ehe.
Tunaenda magame tunarudi.
Mhm.
Sasa in the process ligi ikiendelea, kulikuwa na timu kutoka Kakamega Rush.
Mhm. Ehe. Ehe.
Walikuwa hiyo ligi yetu.
Ehe.
Ligi imeanza, hawajacheza hata game hata moja.
Ehe.
Hawajapiga hata game hata moja, wameshindwa finances.
Aha.
Sasa ile area yetu Chava, si Provi haijaanza.
Aha.
Wakapanga game hiyo timu yetu Chava versus timu ya pale Sigalagala.
Ehe.
Ile timu sasa ilikuwa ni kama ile Arsenal Lirembe, lakini hiyo time ilikuwa inaitwa, kuna timu inakuwa hiyo area ilikuwa inaitwa Samba Halu
Samahani ni ya kitambo.
ya kina Walcott.
Eh.
Walcott huyo ako nini?
Eh.
Nani ako Bidco.
Ehe.
Namuitaga aje?
Ehe. Ehe.
Abuko. Sasa sisi tulikuwa tunamuitaga Walcott.
Ehe. Abuko, Abuko, kusema Abuko ya mshika.
Abuko alikuwa hiyo timu.
Ehe.
Lakini sasa Abuko alikuwa shatoka pia yeye.
Mhm.
Ameenda, I think hiyo time alikuwa ameenda Oserian ama alikuwa sha sign FC.
Mhm.
So wakapanga game hizo timu mbili. Juu hiyo region wako wanataka kupoteza hiyo slot.
Mhm.
Kasema hizi timu mbili zicheze hii game, mwenye atashinda hii game anapewa hiyo slot ya Kakamega. Imagine hiyo slot haikuuzwa.
Ehe.
Haikuuzwa ati slot imeuzwa. Kama Garasho aliamua tu hii slot ibaki kwa region, team itapewa.
Ehe.
Sasa hiyo game ikakuwa ni ile hakuna kucheck kadi ama nini. Ni game tu hizi timu mbili zicheze.
Eh. Mwenye anashinda anapewa slot yake.
Mimi tayari unajua niko Raiders, lakini sasa ni timu ya mtaa wanatafuta slot ya na hakuna kucheck kadi.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Mimi nikaenda nikacheza. Sijui ni kama friendly lakini wanatafuta naye atacheza hiyo.
Ehe.
Tukapiga jamaa 3-1.
Ehe.
Nakumbuka hiyo game hata mimi nilifunga.
Ehe.
Tukapewa slot sasa ya nationwide. Si mimi nikamalizia first leg huko. Hao wakaingia tayari kwa ligi. Sasa fixture zao ni Wednesday, Saturday, ndio wafikie wengine.
Ehe, timu yako ya area.
Juu washachelewa.
Oh, yeah.
Alafu unajua hiyo ligi hizo enzi ilikuwa kama mnaenda Naivasha, mnaenda kucheza na Finlays na Longoto Horticulture weekend moja.
Saa tu na Sunday mnapiga.
Saturday na Sunday mnapiga. Sasa unapata hata tulikuwa tunaweza toka game, tunaenda game Naivasha. Tunatoka hiyo saa tu asubuhi. Hakuna ganji ya kulala siku mbili.
Yeah.
Sasa by the time window inafunguka nikarudi sasa hiyo Vihiga. Sasa hiyo team ikiwa Chavakali All Stars, venye tulipata hiyo slot ya NSL, tukabadilisha team tukaita Vihiga All Stars.
Okay. NSL.
Sasa tujaribu ku accommodate the whole county.
Oh. Okay.
Watu wa identify na hii team.
Na hii team.
Ndio tuweze at least pia weekend tunaweza tulikuwa paka na two forms, tunaweza two forms tunazunguka nazo tukichanga do.
Pata tudodo nini mnaweza changa. Okay.
Na mabuda wa fiti hapo walikuwa na shughuli ya hiyo team. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Elam. Siku namtaga chairman. Sasa ndo alikuwa kama chairman wa team. Buda alikuwa na deal na stori za mbao. Ile kukataga miti nini kuuza mbao. Buda hiyo team ilimkamuaga mpaka kasota.
Walai.
Hakuna venye angekubali hiyo team ikose kwenda game. Angeuza kitu yoyote muende game. Aliuzaga mpaka pick up yake ya job. Team iendage game. Tukapambana hiyo season. Sasa venye mimi nilirudi, tulikuwa na wachezaji kama kina Teddy na Silaba.
Oh, Teddy mmekuwa naye nini?
Sasa hiyo timu unajua kina Teddy walikuwaga Rush.
Oh,
So vile tulipewa slot, pia ilibidi tu accommodate some players kutoka huko. Kina Teddy, Collins Agade yule alikuwa Bandari.
Oh,
Jojo huyo alikuwa stopper pale nini.
Jojo.
Jojo alikuwa stopper. Mlikuwa naye high school kweli?
Jojo, kama alikuwa mbele yangu, kama alikuwa mbele yangu, ama nilikuwa mbele yake.
Lakini kama Jojo soma. Jojo pia soko Vihiga.
No viji, Jojo namshika.
Jojo, Diblo. So sasa wao ni wasio Vihiga but si wa hii area yetu ya Chava. Lakini sana unapata mmesoma soma nao shule. So tukiunda team tuliwaleta.
Mmepata pata kwa magame.
Juu pia matona ile ikifika mahali tuona imefika stage ya mbele, tukianza kuokotana tunaokotana hiyo side ya Vihiga, tunaleta kina Diblo, kina Jojo wanakuja tunacheza na wao. So venye tuliunda team, kina Diblo akakuja, kina Jojo, alafu sasa watu wa Kakamega Rush, akina Chris huyu Masinza, huyu alikuwa Homeboys. Hiyo rende kina Chris, akina Oputi goalkeeper.
Oh,
So tulikuwa na team poa, team inajielewa. Second leg tukamanage in the process ya hiyo second leg tukicheza tukamanage ku convince county ikame on board. County ikakame on board. Sasa county ikawa inatushughulikia hapa magame. Kuenda game si issue, mahali pa kulala si issue. Mshahara nayo tumeandikiwa.
Bado mko na chairman tu bado huo wenyu.
Chairman bado ako kwa team. Ako kwa picture.
Okay. Hata anapata kitu sahihi anajirudi.
Sasa hiyo pia Indimuli ameingia kwa team kama patron wa club.
Oh, he.
So tukapambana pambana.
Prince.
Akaranga jamaa mpoa sana, anapenda ball.
Governor.
Sasa ile kwa governor. Sasa ndo alichukua team.
Sasa ndio mkaitwa Vihiga United.
Sasa ikiwa sasa hapa inaitwa Vihiga All Stars bado.
Okay.
Sasa hizo nikaisha. Na siasa kakatokea. Hii team inafaa ikue wapi? Kwa stadium ya county.
Kidundu.
Kidundu sasa. Haifai kuwa huku Chava. Manoa yote time alikuwa Homeboys. Manoa anataka kuletwa sasa kuja kuwa head coach. Manoa unajua ni jamaa wa hizo side za Vihiga. Unaona? Na hii side yetu ni side ya Chava.
True.
Kiball wale wa Vihiga unajua watu wengi wako huko wamecheza matimu nini. Chava si sana. Chava yani pride yetu ni kama watu kama kina Mbalambala hiyo time makapteni wa FC nini, unaona? Lakini sasa si unajua county center ni side ya Vihiga, iko mbali.
Yeah, county center, true.
Sasa hii mvutano kidogo za kuwa hapana. Hii team hatutaki itoke huko. Sasa wanatoa team, chairman huyu mwenye ameng'ang'ana na team sasa ana sidelineiwa ile design. Wewe utakuwa tu kama patron wa club. Sasa unajua sasa Indimuli ndo anakuwa sasa chairman wa team. Ndio wanataka team idevelop. Sasa unajua pia nyinyi wenye mlianzisha team na feel pia nafaa kuwa accommodated manini.
Kuna true.
Sasa hawa big wenye walikuwa team ikianza wakakuwa against team kuishia.
Oh.
Hiyo time mid second leg nakumbuka Chinjili alikuwa ameacha ball nini Homeboys ndo ame hang boots.
FC. Oh, yeah, oh, ukuretire yale na kuchana nini Homeboy.
So Chinjili alikuwa amecome on board, ndio alikuwa kama coach wetu second leg. Hiyo second leg yenye county ikiwa Chinjili alikuwa kwa team kama coach.
Okay.
Unaona?
Na macoach kiasi wapo mtaa wenye pia hawaja develop kwa coaching vile sana. Sasa Chinjili at least alikuwa amecheza ball sana. So yeye alikuwa on board. Sasa unajua Manoa kupewa team. Unajua pia hii ball pia inakuwa na mambo mengi. Manoa ndo alikuwa coach wa mwisho wa Chinjili. Yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho ku drop kutoka kwa team. So kidogo ni kama pia hawakuwa ready kuwa pamoja. So Chinjili ashaoneshwa hata kuwa like kwa technical bench.
Oh.
Kwa sasa Chinjili si unajua ni msee wa Luanda huko, lakini ashakaa na sisi side ya Chava sana.
Luanda, Luanda.
So wao wakakuwa timu haiwezi tolewa Chava, timu inafaa ibaki Chava. So nakumbuka kukiwa na hizo meeting sasa za federation za season mpya. Ligi tena unajua setup imechange tena, imetoka kwa ile setup ya kulikuwa na nationwide. Juu ile nationwide walichukua top 5 teams kwa hizo 4 groups, wakaunda ligi moja wakaita FKFPL. Alafu chini yake wakaunda NSL.
NSL.
Sasa ikakuwa hizi Vihiga iko NSL hii yetu. Sasa hiyo meeting watu wameenda kidogo, inasemekana tena Vihiga mmekuja na representative wawili, rada ni gani kwa ofisi hapo? Kina Nyamweya wanauliza ni aje. Shakuwa sisi representative wa Vihiga United, formerly known as Vihiga All Stars. Huyu representative wa Vihiga All Stars wetu ashasimama amesema team bado ni Vihiga All Stars.
Ala.
Documents sisi tuko nazo, hatuja change. Sasa unajua tu mambo ikakuwa venye inakuaga hii ligi yetu, tunajua tu slot inapatikana tu out of nowhere, sijui imenunuliwa. Fixture inatoka. Tuko ligi moja na wao NSL.
Vihiga All Stars na Vihiga United.
Ligi moja. Dabi ishajiunda huko sasa kwa Vihiga.
Hiyo ishajiunda, watu wa huku na wa huku.
Kuna dabi sasa Vihiga All Stars na Vihiga United. Sasa Vihiga All Stars unajua haina kitu.
Haina do.
Hakuna mdosi. Sasa hata mshahara sasa imeshapotea. Unajua ile season nyingine mshahara yetu ilikuwa 14,000.
Kutoka kwa county.
Tulipigaga 6 months. Do ingi, do ingi. Siku fulani tukaingia tu kwa county offices. Bahati nzuri tumepata na governor kwa area. Governor akasema wachezaji si wanalipwaga, twendeni kwa finance. Imekuwa tena ni noma. Jamaa finance akaambiwa tu negotiate. Hao wachezaji wekewe do by Friday. Kila mtu aliwekewa 14 times 6. Pap, mara moja. Kumbe do ilikuwa inatokaga tu, lakini sasa sijui ilikuwa inafanyiwa nini. Inasainiwa lakini haifiki kwa accounts. Sasa unajua sasa hivi venye timu zimegawanyika, kumekuwa na Vihiga United na Vihiga All Stars. Vihiga United sasa ndio imebaki ya county, All Stars imebaki timu ya mtaa.
Na mtaa.
Kapiga season hiyo moja. Hata tulikuwa tunapiga sasa derby. Tupiga nao, lakini sasa pale ndani ya Chava unajua kuna ground mbili. Kuna ground ndogo na kuna ground kubwa. Sasa hapa ndo pia hao vijana wanatokea wakina Orchum.
Oh,
Dan, huyu Danko. Kina Danko wa polisi huyu.
Mshika.
Mkangula.
Yujo.
Yujo. Sasa hapo ndo wanatokea Karoli huyu mwenye walipandishaga polisi. Hao ni wanafunzi Chavakali. Chavakali High School, hao ni wanafunzi hapo.
Indimuli ndio principal.
Indimuli ndio principal. Lakini Indimuli
Kuna ule assistant coach wa Gogo Mandela.
Mandela pia Lakini Mandela alikuja later.
Alikuwa pia Chava.
Mandela I think alikuja mwaka moja ama mbili. Mandela alikuja later. Chavakali ilikuwa na wachezaji wa deadly sana. Hiyo shule wanapigaga nao friendly. Ni either draw ama watushinde.
Ala.
Hao watu kina Stewart. Walikuwa wanasoma hapo. Kina Wakasala.
Mtu kwa Kasala alikuwa Chava.
Kwa timu poa. Sasa Indimuli unajua pia hizi pinga. Yeye ni chairman ile pande nyingine, lakini wachezaji wake wa shule wanatuchezea sisi.
Oh.
Sasa Chinjili pia time ameamua kufanya nini? Amerudi kucheza, anacheza kama coach player.
Okay, kuku kwenyu. Manduki mbaya ule madabo.
Tunapiga na yeye hapo kwa timu. Game zingine anapiga paka stopper. Anapiga stopper, anapiga mid. Unajua sasa pace kidogo imepungua saa hizi cheza juu. Lakini mzee anaipiga kama mzoefu. Nyinyi wenyewe mkiwa ground na yeye mna feel yenyewe huyu jamaa alicheza.
Aliicheza anaijua.
Sasa tuko na kina nani Mkangula wanacheza, ni wanafunzi. Siku ya game tunawachukua wanatuchezea hapo. So tayari tuko na support ya nini? Wanafunzi.
Wanafunzi wako na nini?
Siku ya game wanajaza ground. Hata siku ya derby hapo kidogo tena ikaa vita imetokea, mafans wa nje hao wa Vihiga United wanataka kupigana na wanafunzi. Imekuwa mbaya hivyo. Lakini derby zote mbili hiyo season zilisha draw. Moja 0-0.
Moja ilisha 1-1.
Okay.
Kwanza ya 1-1 tumepata pena dakika ya 95.
We?
Pressure penalty. Sasa unajua sasa tena mimi ndio captain wa team.
Wewe ndio ulikuwa kapi?
Eh, mimi ndio nilikuwa captain wa Vihiga hiyo time. Ya All Stars. Nikachukua nikafunga. Isha 1-1. Hiyo season Vihiga I think walimalizaga. Walibebaga hiyo ligi. Ndio wakapanda sasa ile ligi sasa ya NSL sasa ikifomiwa tena vizuri sasa wakatoa FKF wakaunda NSL. Wakabebaga hiyo. Sasa kukaundwaga Div 1. Timu zingine zikashuka Div 1. Lakini Vihiga ilikuwa ishapanda hii FKFPL imebadilishwa jina tena imekuwa NSL, nyingine imerudi kuwa Div 1. Sasa hivyo ndo Vihiga ilikuja ikazaliwa. Sasa unaona ilitoka kwa ile effort yetu sisi tuliundaga team. Tukaonyesha yenyewe kunaweza kuwa na team hii county. Ndio mpaka sasa ikakuwa tena Vihiga United iko, Vihiga All Stars iko.
Okay.
So unajua mimi hiyo time hiyo process kidogo pia kuna mali inanichachia, niko shule, niko game. Saa zingine unapata niko na exam Monday. Tuko na game Saturday.
Wapo.
Siwezi enda hiyo game.
True.
Ama time nyingine unapata nimeenda game. Sasa jua kuna finances, unapata tu vizuri chairman, huyo chairman kuna kwambia ameng'ang'ana, ameuza tu vitu, amepata do, amenitumia fare. Ameniambia tu jue Kuta nimekutumia fare lakini sijui venye utarudi, but wewe kuja tu kwanza tuone. Sasa alikuwa na chali mwingine anaitwa Ezekiel Okare. Unamjua?
Okare.
Ako sasa MCF, alikuwa striker Sofapaka.
Oh, mchezaji.
Ulinzi. Sasa yeye pia unajua tulikuwa naye kampo.
Oh, Okare pia mmekuwa naye chuo.
Tulikuwa naye Moi University. Tulikuwa classmates, roommates.
Oh, okay.
Unajua weekend room yetu imefungwa. Sisi tumeenda game.
Pia ulimvuta huko.
Nilimchukua nikaenda naye Vihiga. Kwanza ikiwa tu Vihiga United nilimchukua hiyo time. Ndaga naye huko. Sasa after teams zimegawanyika bado yeye tukabaki na yeye. Tukapiga piga na yeye hapo. Sasa in the process hii struggle ya kuenda kurudi kuenda kurudi. Saa zingine tunaenda game, tunacheza game, tunamaliza game, tunafaa kurudi shule. Chair amesema tena hajapata do.
Itabidi mlale.
Ya vile tutarudi. Kidogo hapo mafano wawili wametoa 200 200 tu tumeingia dinga tunaenda shule.
Oh, mmerudi chuo.
Sasa unajua ukiendaga shule, ukiendaga LD kama unatoka Chava utapitia Kapsabet.
True.
Sasa unapata ni jioni tunamaliza game ni late. Unaingia kwa gari inafika Kapsabet unasema hawaendi.
Mpaka
Wewe imagine gari ulilipa so mbili, umebagain umelipa so mbili ni kufikisha LD. Lakini sasa imekufikisha Kapsabet, story imechange ni kuwa hii dinga haiwezi fika.
Haiwezi fika juu ya
Sasa mnashukishwa, mnapewa change. Mnapigwa chwani chwani.
Haya.
Umepewa chwani kutoka Kapsabet kwenda LD ni one chwani. Huwezi pata dinga itakubeba hiyo sana chwani.
Sure.
Unajua hii so ya juu ni unafaa tuipandie kutoka LD tao kwenda Kesses. Sasa tena tumeingia gari tumelipa 150. Tuko tu kwa simu, jamaa, mi sioni kama nitafika shule leo. Unaanza kupiga masimu utumiwe kitu. Unajua pia mother tena sasa wewe kwa stress na hiyo story ya sijui ati fare.
Yeah, najua shule.
Wewe ndio ulikuja game.
Hiyo
Unafaa kuwa shule. Tunapambana kidogo, tunaombaomba, tunajaziwa jaziwa, tunaenda shule. Sasa hizo stress zilikuwa zafika mahali nasema hizo magame wacha tuachane nazo tusiache kwenda. Sasa tukafika mahali saa zingine tuendi magame. Timu inafungwa nini. Timu ikafika mahali kaanza kupeana maokova, lakini hiyo timu iling'ang'ana juu Vihiga ili exist. Hiyo Vihiga Stars ili exist mpaka around 2017 16.
Okay.
Ndio ivunjike kabisa. Pata paka jamaa fulani alikuwa anatusimamiaga, akakuja huyo jamaa kadedi. Sasa tena timu tena ni shida.
Okay.
Huyo jamaa alikuwa anatoa pesa yake kwa mfuko tena amededi.
Yeah.
Sasa kuchanga changa do nini.
Mambo.
Hivyo ndio hiyo timu ikakuja kadedi.
So ukabaki ukaamua kuconcentrate na Daro. Huko chuo ulikuwa unacheza ball?
Chuo sasa unajua pia tena LD sasa ni chuo mnacheza kwa school team. Kwanza nikiingia Moi niliingia hivi first year. Tukiingia tuliingia mimi, huyo Okare na kuna chali fulani anaitwa Saimo. Beshte yangu ni kama right man wangu pia uzaga boots. Tulikuwa na yeye pia, tulikuwa naye class moja. Tukiwa hivyo watatu. Tulifanya kitu watu walikuwa na expect inafanyika kwa hiyo shule. Mafresha wamekuja kwa first 11 direct week 2.
Nyinyi wote watatu.
Sisi tunaanza yani wanafeel hao watatu hawa tayari wanaweza tusaidia.
Mmesha command authority.
Timu ilikuwa poa, timu ilikuwa fiti sana.
Tulikuwa tunapiga piga hizo maqualify, tukawafanyia kitu hawajaifanyiwa. Tukachukua hiyo team tukaipeleka mpaka Eastern Central, ni hizo magame za kampo
Ala.
Sasa hiyo tunafunga matimu.
History.
Kina Duke kulikuwa unapatana nao ball za shule. Huyu Duke Abuya.
Duke Abuya.
Alikuwa anachezea Hot Springs na GFE at some point. Alicheza hizo timu mbili.
Hii GFE ya Nakuru.
GFE ya LD. Amecheza hizo timu.
GFE inakuwa LDC Nakuru.
Ah, inakuwa LD.
Si inakuwa GFE.
105.
Wanaosha kwa mpaka NSL.
Washaikuwa wale si washai nini cup ya GoTV washaenda mpaka semi. Ile time walikuwa wanatoa matimu kubwa kubwa.
Okay.
Duke walikuwa hiyo team.
Okay.
Sasa game za kampo kulikuwa unapatana na kina Duke. Duke alikuwa anasoma UoE, University of Eldoret.
Okay.
Hiyo games ndio ilikuwa Hiyo game kwanza ilikuwa game ngumu sana.
Sema Duke pia amepiga kitabu.
Kudeal na Duke ilikuwa kazi nyingine proper.
Sema yule ni master.
Sasa unajua mimi nikiingia kampo mtaa nacheza move ni like box to box, nacheza namba 8. Lakini pale kampo wanaona mimi nimekomaa sana kiball kuliko watu wengine. Sasa nilikuwa nachezeshwa namba 6.
Wewe ndio uko mchiko ni.
Sasa unajua namba 6 inamaanisha ukipata na timu kama hiyo UoE, Duke ndo ako namba 10. Na Duke sasa anapiga NSL, ako hiyo Hot Springs, alikuwa Hot Springs hiyo time.
GFE, oh,
Hiyo game unajua ni ngumu. Sasa mimi na uchali ubeshte yangu nakwambia huyo Saimo. Kwa napiga katikati hivi 6-8. Ndio Duke ni mtu wa kurove. Tunasema sasa huyu jamaa akikuja pande yako ni wako, akikuja pande yangu ni wako. Yaani sisi game nzima tukilose ball tunafikiria venye tutamanage huyu jamaa.
Ni wangu. Duke tu ndio shida.
So ball LD by the way ilikuwa na wachezaji wa poa sana. Wachezaji wa poa sana wengi hata wamekuja wakaingia ingia matimu za NSL Premier. LD ilikuwa na kiball, ilikuwa na wachezaji wazuri wazuri. Sasa unajua nikicheza huko, nikicheza shule, hizi matimu pia zinakuona, hizo matimu za hapo LD. Nikakuja nikasaini hiyo Hot Spring, lakini sasa ilikuwa ishabadilishwa jina, ilikuwa inaitwa Rift Valley United.
Okay.
Wakicheza NSL. Nikawachezea season moja, katoka. Sasa nikakaa kampo, I think fourth year. Fourth year ndo sikuchezaga ball sana. Bado Viga ilikuwa ina exist.
Oh.
Hiyo nikiwa fourth year nilikuwa nimesign kadi tu huko. Sasa nilikuwa naenda kama nilikuwa naenda hiyo Viga All Stars.
Viga.
Hiyo time wako Div 1. Nilikuwa nawachezeaga tu magame nikiwa shule. Nikakuja nikamaliza kampo. Sasa kumaliza kampo, unajua sasa kitu ya kwanza inakujanga kwa akili ni nini? Nimepata sasa opportunity ya kucheza ball. Unajua sasa hii nishamaliza shule na nacheza ball. Lakini at the same time pia home unajua mother anapiga hesabu gani, unafaa kuwa job. Huwezi kuwa umepiga degree ya business management, unapiga hesabu za ball. Kwanza sasa nimepiga account ni finance and banking option. Mother sasa akili yake inasema tu mtoto wangu anafaa kuwa banker. Nataka unafaa utafute kazi, huwezi kaa huku ocha.
Anafaa
Enda Nairobi ukae na kuzo zako. Mtaa.
Okay.
Ukae na yeye atakushughulikia shughulikia upate hata kazi hapo kwa muhindi kwanza hapo nini. Kuzo wangu akafanya kazi hapo ST. Kuzo akanishughulikia wiki ya kwanza ya pili niko Nairobi. Hizo wiki ya kwanza ya pili ni wewe jua mimi natangangana nini? Napiga trials kwa ma teams.
Tafuta timu.
Nipate team kabla yeye apate job. Yaani nipate team kabla yeye apate job yenye naweza fanya. Sasa hiyo nishaenda mpaka nishajipigisha trials FC.
Ah.
Mzee, nimeenda hivi watu ni wengi, watu sijui 100. Hata time ya kupewa kutrain kidogo.
Dakika mbili toka.
Nikasema hii ni upuzi, nikawachana nao. Nakuja nikatulia. Sasa hiyo kuna hii kampo inaitwa hapa hii nini MKU hii hapa Nairobi. Hiyo MKU ya Nairobi nikiwa around third year nilikujaga Nairobi kufanya tacho for 3 months. Nilikuwa tacho hapa Kenya Railways hapa operation hapa kwa ofisi. Sasa the only place nilikuwa naona ni karibu kutrain pale Railways. Siku moja nikitembea tembea naona kuna timu ina train hapa.
Railways Kampala.
Nikaomba mazoezi nika train nao. Hiyo time nikiwa third year nika train nao, wakasema huyu jamaa anajua ball. Wakaniweka kwa mix zile za game zile za makampo sasa za huku. Zile kusa zile zinachezwaga Sunday.
Oh.
Sasa unajua kusa ya huku Nairobi kwa kaa ligi. Si kama ile yetu ya huko LD hizo ma university za huko, kwa mnachezaga weekend moja mtu mmoja na qualify. Sasa huku ulikuwa unachezaga kila Sunday.
Hawaangalii student ID nini na nini, unacheza tu. Wachezaga pale Strath, saa zingine huko paka hii university inaitwaje ile Kwea, sijui hizo side za huko nini.
Okwea. Aha, oh, uko Karen kule juu.
Sasa hawa MKU nilikuwa nawachezea chezea. Na hiyo time hawakuwa wameregister league, I think. Sasa ile time nimemaliza kampo nimekuja Nairobi, nikapata sasa kama wameregister league.
Okay.
Wako wanacheza Div 1. Sasa mimi nikawa hiyo in the process venye nimekuja nimekosa mahali pa kutrain. Yaani timu mingi naenda za Premier, unafika hivi unajua sasa hujulikani hii pande ya Nairobi, lakini pande ya nini, pande ya Western huko wanajua wewe ni nani, unaona?
True. Oh yeah, Western huko ndo. Nairobi umekuja kujiintroduce tena.
Sasa nikaona hii tena ng'ang'ana nini, wacha nicheze hii MKU basi Div 1. Nikipigaga hii job yenye sasa Kuzo amepata West.
Okuza kutafutia job.
Kuzo akapata ka job fulani West. Mshahara nitaombao. Katu kwa ofisi kama assistant administrator kampuni ya nini, interior design construction. Sasa unapata hiyo kampuni, mimi niko tu kwa ofisi. Kuna watu wako kwa site wanafanya hizo vizuri. Mimi kazi yangu ni kubalance ma accounts hapo nini, kusaidia na hizi stories za petty cash, kuhakikisha mabarua zimetumwa, ma invoice nini.
Yeah.
Niko tu kwa ofisi. Fika jioni natoka. Jioni nikitoka around 5. Sasa nakimbizana na time. West nifike Tao.
Oh. Ehe.
Niingie tizi.
Oh yeah.
Hapa nao wananitambua mbaya. Hata nikitrain 30 minutes wanajua huyu ataanza weekend. So imagine unachezaga ni kama uko unfit throughout. Juu unakujaga tizi unafika 5:30.
Ehe. Oh yeah.
Ndio kutoka West nikuje nishuke pale Koja ama tena mbio mpaka grao ni change ni train.
Oh, Koja by the way, mbio. True.
Unajua sasa ni railways huko. Sasa ingine nafika hivi tizi inakaribia kuisha.
Wala.
Watu huko end game. Lakini coach naye anajua wewe mchezaji huyu, najua Kenya anaweza nipea weekend ananianzisha.
Walikuwa nakuelewa.
Kuna matime tunakosana mpaka na Muhindi Saturday mzee, ngoma iko saa 7 nini hapa Toyoyo.
Oh,
Muhindi ni saa 6 unajua nafaa kuwa na hepa.
Uingie ujoin team hata umechelewa.
Coach huko yeye huko anajua kwa nini match itatandika tu jina yangu. Nikifika tu hivi mimi naingia kama niko kwa squad. Sasa
Walikuwa na ile uko hustle.
toka hivi job, tena Muhindi ametokea. Muhindi hakuwa ametokea. Kidogo ameniita kwa ofisi.
1 2 3.
Augustine, I have some work for you. Today is Saturday, we have to finish this job. Sasa tena ni kukaa kwa ofisi kidogo, match tuko nimeandikwa, napigiwa tu masimu, umefika tena game nimekosa.
Walai.
Sasa magame mingi nilikuwa nazikosa kosa. Lakini sasa mimi unajua kwa life nilikuwa na believing kutafuta avenues zingine za kupata pata do, unaona, biashara biashara hapa kule. So in the process nikiwa kwa Muhindi nilikuwa na saving. Dogo dogo tuna save. Najaribu jaribu tu vitu online nini. Unaona, online pia unajua ukisoma unajua ukiwa shule kuna vitu tunafundishwa fundishwa. So kuna vitu nilikuwa nimefundishwa fundishwa sort of ni kama nini, ni kama forex.
Oh, okay.
Nikawa nachapa tu pole pole. Nikaanza kuunda unda tudo. Nikiunda tudo nikasema hii kukaa kwa Muhindi noma, acha ni survive na hii.
Noma.
Sasa unajua hata kwa kuzo nishatoka, nimetafuta kakeja.
Okay.
Naishi peke yangu. Ka single room nalipa 4500.
Wapi hapa tu?
Huko kawe ndani huko kiingia ndani chini. Nimeenda nimejificha mbali sana. Sasa hii process nikajifunza funza hizo tu vitu. Ikaivana ikawa inaniingizia tu do. Nikasema hii kazi ya Muhindi acha niache kwanza.
Okay.
Kama hii inaweza nilipia lipia rent. Juu mimi nataka kucheza ball.
Oh yeah.
Acha nifanye hii nikichezaga ball nione kama nitaonekana. Ule best yangu Okare nimemleta Nairobi.
Oh, mnastay naye?
Azi area ameenda kuishi na relative. Lakini nimemchocha juu kwa striker mpoa sana. Okare striker mpoa sana. Nimemleta Nairobi nikamwambia wewe ukikaa huko Usuba utacheza tu matona. Akakuja Nairobi tucheze hii MKU. Sasa kwanza na hii MKU. Friendly mbili tatu tumeenda Sofapaka. Jamani noma. Na wanataka striker. Wakasaini Okare mid season. Hiyo ni 2016. Ya Okare imefunguka, yangu bado haijafunguka.
Yako bado na ndio umemleta.
Okare akasaini hapo. 2016 nakumbuka Sofapaka kuna fight relegation. Okare aliwa save.
Alifunga bao 4 game mbili za mwisho.
Nakumbuka.
Sasa yeye tayari ashaunda jina. Season mpya imeanza, Sofapaka amepata sponsorship ya Betika, ameongezwa mshahara, amebaki kwa timu.
Wewe bado uko kwa giza.
Mi bado tu sasa niko ile timu ya Division 1 hii season hiyo 2016 nimepiga nao yote. Sasa 2016 December ndio nimeenda tona huko Ushago.
Chava.
Sasa hizi tona unajua zina attract watu wanakuja kuwatch nini, wakuja kutafuta wachezaji. Ika happen chairman wa Palos amekuja.
Okay.
Sasa akawatch game yetu. Kwa jamaa ako fiti, tulikuwa bado kina Mato bado wanacheza Imbalambala. Tuko nao timu moja. Kuna jamaa ako fiti. Kaniona game ya kwanza. Chorea akaishia. Kaniona game ya finali sasa, aliona semi akaniona finali. Sasa kina Ndimuli wanakujaga wana watch game, kina Ndimuli wananijua. Mimi nakumbuka tu game imeisha hivi. Oche ameniita. Akiniita hivi Ndimuli pia ametokea pale. Anamwambia wewe umetoka huko Kisumu kote kuja kutafuta wachezaji huku kwetu. Sasa wote ni ma chairman wa club.
Wanaelewana.
Haya. Kamwambia sasa nyinyi kama wachezaji mko nao hapa na hamtaki kuwatumia. Sasa mimi niwachukue niwapeleke huko Kisumu.
Nikae nao huko.
Ndimuli nani huyo jamaa akaniambia Januari niende trials nini. Hata si trials, yani alikuwa ameniambia utakuja trials za team formality wakuone tu, lakini mimi kama chairman mimi nimeona kenye unaweza offer.
Pale. Nishakuwa prove, nishakuwa prove.
Mimi nikarudi mtaa, sasa ni holiday tu, nimeenda kucheza matonao, nikarudi mtaa, shughuli zangu hapa kule. Sasa wakiresume tizi nikawa naenda hivi. Unajua Tom keeper?
Tom nani?
Tom Muthomi.
Mdhomi, umrefu hivi.
Tumekuwa naye ligi. Alikuwa ligi.
Nimshika alikuwa ligi, kipa najua.
Sasa Tom hiyo previous season alikuwa amechezea ligi na ligi ikiisha walichezaga na Vihiga.
Nimekumbuka, nakumbuka story.
Sasa Tom alichezaga poa game ya Vihiga. Na kuna ule jamaa unamjua Father.
Father.
Ule Kabonge ule wa nini wa Vihiga. Kwa jamaa wangu sana alikuwa ananitambua. Sasa hiyo siku umecheza na wao, game imeisha, mimi nikaendea Father, nikamwambia Father, huoni goli kani mtia juu goli Tom, kwanza na hizo magame za Kampo alikuwa anachezea hiyo MKU. Sasa mimi tayari na sasa mimi namtafutia deal.
Oh, mko naye pia MKU.
Nikamwambia Father, huwezi chukua huyu jamaa. Father akaniambia huyu goli yako sawa, mimi naweza mchukua. Sasa Januari Father akanyamaza. Sasa mimi after tona nikiitwa na Palos, hesabu nikasema siwezi enda team, nimeenda tu mahali peke yangu. Acha nishike mtu mkono tuende naye. Juu mimi huyu jamaa amenitambua, acha mimi nishike mtu mkono.
Atizi uko na Morio.
Nikaambia huyo coach, nikaambia coach ya mimi nakaa lakini nakuja na kipa. Kipa mpoa sana, alikuwa ligi ndogo, ligi ndogo imeshuka. Lakini anaweza wasaidia. Akaniambia kuja naye. Tumeenda tumefika, tukaingia trials. Sasa unajua ujanja wa trials watu wengi wajuagi ni gani. Kama unajitambua using'ang'anage kucheza kwa zile timu za kwanza.
Oh.
Wewe kaaga tu kando kwanza, wacha watu wakisema hey, manamba hii tunainua mkono, wewe tulia tu, wacha wacheze wote. Wewe upange kwa zile timu za mwisho. Unajua zile timu za mwisho mostly unapata wale watu waoga waoga hawakuwa ready ku.
Oh.
Sasa wewe unajua ukiingia na hao waoga, wewe sasa wewe unaonekana mdeadly.
Wewe ndio zile kwa mdeni.
Sasa unajua wanaona watu alafu mwisho mwisho wanaona na huyu alikuwa wapi? Unajipata umeingia rahisi. Lakini sasa mimi nilikuwa nishajua niko ndani. Lakini sasa Tom nikamwambia Tom wewe tulia. Ngoje kwanza acha cheze cheze. Tucheze ya mwisho. Tukachezaga hiyo ya mwisho. Tom, unajua Tom alipiga blunder, akapeana pena alafu akasave hiyo pena. Alafu unajua Tom zile ma technique zake.
Za kupiga.
Technique yake na sasa wamemcheki cheki kina Ugai sasa ndo coach. Lakini sasa nani anakaa kwa timu? Tom Juma kutoka Moroni.
Okay.
Tom Juma ndo akakuja kupewa timu. Tom Juma pia alikuwa hapo. Kwanza hiyo siku tumefika, tukikuja nilitumiwa fare mimi na chairman. Yeye amenitumia fare yangu. Mimi nikasema ile yenye mimi ningetumia acha nilipie Tom fare.
Mshike naye.
Tumetoka naye Nairobi. Tukafika vizuri, akatukaribisha poa, ametuingiza kwa hoteli, tumekula. Tukaenda grau. Sasa huko grau vitu zikafanyika fanyika. Tizi imeisha hivi, nani akamwambia Tom Juma akamwambia Chea, hao wachezaji wenye umeleta au nilipatana nao kwa hoteli, tick au sign. Sasa mimi na Tom na kulikuwa na kina ule babake Baraza wametoka Gasoni.
Akina Etiang. Etiang alikuwa amekuja pia, huyu Etiang ako nini? Etiang ametolewa Oserian.
Oh.
Huyu wa KCB.
Etiang alikuwa Oserian. Ala, kumbe kama ipiga piga.
Etiang. Etiang amekuja pia. Sasa ni wale wenye tulikuwa identified mahali tunakuja kusign. Wengine trials wamekuja kusakanya, lakini unajua trials zingine pia zingine unajua trials waga formality sometimes.
Watu wanakuja saka.
Lakini kuna kuwaga na one lucky player ama two lucky players. Wenye wataonekana kwa trials, hawa ni wazuri wachukuliwe.
Okay. Okay.
So sisi tukaingia tunafaa kusign kesho yake. Tukakuja tena tukacheza ile 11 aside. Sasa watu wakienda kusign, unajua trials zenye inakuwaga mkikuja mnaekaga bags mahali pamoja nini. Sasa tumeweka bags mahali pamoja, mimi nilikuwa nimeweka bag yangu hapo. Basi sasa sikuweka simu silent. Sasa ni kama kuna kijana kidogo aliona mimi sipenyi na nasikia simu hapa inalia.
Oh.
Akachomoa simu akaenda nayo. So watu wakienda kusign kwa ofisi, mimi niko na frustration za simu yangu imeenda. Tena nimeingia kwa duka kununua simu. Nikinunua simu nikirudi hivi najiuliza, nimekuja kufanya nini huku? Washaniibia tena paka simu. Sijapiga hata mahesabu ya venye nitaoperate kutoka mtaa na Kisumu.
Nairobi.
Nairobi naye kuna mashughuli nime set up sasa. Nimeingia kwa biz sasa, nilikuwa na Uber.
Oh.
Nimeweka, nimechora msee.
Mtu wangu umejituma tuma.
Sio kwamba hizo mashughuli za forex nini.
Hii forex inafanyangaje hii forex hii?
Ni kitu ilikuwa complicated, hata si more of forex ya dodo, lakini ni kitu complicated kidogo, but hiyo platform ilipotea tu.
Okay.
Kwa sasa haiwezi fanya.
Oh, ilikuja
But before iharibike ilikuwa
ulidishia dishia vizuri before ichape.
So unajua ilikuwa nisha set up nini biz ya Uber.
Okay.
Sasa najiuliza kwa hizi ma frustration tena nimeibiwa simu huku mtaa, sijui madere tena waanze kunisumbua.
Hauhangaiki, hauna nini?
Nikahepa. Mimi nikahepa tu. Chiana nipigia simu, uko wapi unafaa usign contract? Naambia mazee mimi naona hii kitu itani frustrate na kuna shughuli nimeanza mtaa, sitaweza. Chiaka kwa understanding akasema yenyewe kama ni biashara mimi nakuelewa. Nakuelewa, lakini ningetaka sana uko kwa timu yangu. Kaambia itakuwa ngumu. Ogai na ashaanza kushinda akiuliza. Ule Kuta alienda wapi? Yeye pia alikuwa ashanikubali. Sasa hiyo tena TJ pia nani kama wamemgeuzia. Sasa tena wameona kama kuleta head coach mwingine hakuna haja, acha tubaki tu na Oga.
Okay.
Nifika mtaa chapiana na TJ, TJ ananiambia, "Hujaambiwa unarudi mazoezi huko lini?" Naambia mimi nilichorea. Namuuliza ni aje wewe unarudi? Ananiambia hawajaniongelesha.
Okay.
Sasa yeye pia tena amechorea hiyo job, ameachana nayo. So Tom amebaki huko.
Jagol.
Yeah, mimi nimeacha Tom huko. Tom huko naye akiwa tena kidogo Korea amemuona.
Oh.
Korea amekuja friendly hapo na Sony. Korea ameona Tom. Si Korea akachukua Tom.
Ukaenda naye Sony.
Imuiba. Sasa hawajamaliza documentation.
Oh.
Mchezaji amepewa paka contract, wamesikizana do. Amesign, lakini transfer haijafanywa kutoka ligi ndogo. Hawana release yake, hawana hata copy ya ID, ni document tu.
Oh.
Akamwambia kama mnaweza niongeza do ifike mahali fulani nitabaki. Wakasema hawezi. Yeye sasa akashika njia akaenda Sony.
Akaenda Sony na Korea hivyo hivyo.
Chairman tena kwa simu na mimi. Umeniletea tena mchezaji mgani huyu? Mimi nilikuachilia tu ukaenda juu sana, leo umeniletea goalkeeper mzuri. Tena goalkeeper ndio huyu ameenda. Sasa ikakuwa hiyo first leg wakacheza, mimi nikarudi mtaani, nikarudi tena hiyo timu yangu hii.
Ukarudi MKU yako.
Hii MKU, nikasema hapo bila pressure, najua nacheza nafanya shughuli zangu. Nikapiga paka mid season. Sasa mid season hizi vitu zangu za online hizi zikawa zimeharibika haribika sana. Nimebaki tu na Uber ndio inaniletea do. Sasa naangalia mtaa expenses ni mingi.
Bado huko tu ndani huko ndani.
Nilishatoka huko naishi South B.
Oh.
Naona hizi ma expenses za rent Nairobi ni mingi. Nikikumbuka Chavakali venye maisha ni soft. Unapata keja yako two bedroom unalipa sijui 8,000. Keja iko na maji kila siku. Hauna pressure, maisha huko ni soft. Nikasema hapana, acha nitoke Nairobi.
Ukaenda Ocha.
Sasa unajua akili yangu pia inaniambia, si niko na makaratasi. Nimeset up biashara ya Uber. Naweza rudi Western, nijiingize pale Vihiga kwa county nitafute job. Nikitafuta job kwa county, njia ya kuingia kwa county ni rahisi. Nijiingize kwa team kwanza, Vihiga United. Ndio ni
Uingie, okay.
si mimi nikahama. Kila kitu nimebeba, hata Vihiga yenyewe sijaingia, nimehama, nimefunga tu macho, nimesema Trials, naenda Ocha.
Umeenda Ocha.
Kahama nikaenda, si window imefunguka. Kaingia trials hapo Vihiga. Mano wajua ananiangalia zile za hawa watu ni wale watu walikuwa na ile timu nyingine. Wakati tulikuwa nahamisha hii timu, huyu mchezaji alikuwa mmoja wale wachezaji tulimwambia wewe kuja.
Akakataa.
Sasa hata sikukataa. Swali ilikuwa simple. Utamanage kukujaga mazoezi throughout uko shule? Hiyo ndo swali waliniuliza. Mimi nikamwambia mimi juu ya shule kama mnanisign nikiwa holiday nita train na team throughout nicheze. Kama siko nitakuwa shule, mkiona need ya kuniita game nicheze nitakuja. Basi tena pia unajua mi loyalty ya mtaa ilikuwa inanifanya naona hiyo video inaita chana tunayo. So mimi nikawapiga na hiyo na nikawaambia sioni kama nita manage.
Juu
Juu baadaye hata walisign Aquinas alikuwa KU. Kwa naendaga game Bena stopper huyu mwenye alikuwa anapiga paka Harambee mwenye aliendaga Ethiopia. Alikuwa wazito.
Oh, Bena.
Alisainiwa akiwa KU. Akacheza hiyo Vihiga. Lakini sasa mimi niliona tasumbuana nao watu, acha tu nikae tu ile timu yangu yenye najua nikiwa shule naenda game. Sasa hii mara nimejirudisha, nimeenda trials. Ndio maana wananiangalia zile za huyu namjua. Lakini huyu mambo yake si ni wa huko. Tutasumbuana ama ni nini? Tuna train na train poa. Wanafukuza tu watu kila siku, mimi sifukuzwi. Niko tu hapo napiga.
Indimuli naye.
Ndimuli naye sasa unajua hakujagi grao. Si grao ni macoach tu. Yeye interfere na nini plan ya team. So nikapiga piga hapo nikitrain. Sasa unajua nishahama. Nikitrain nani akakujaga grao? John Wanda. Unamjua? Wanda alikuwa Vihiga. Sasa alikuwa ametoka Vihiga, hiyo window ameenda Palos. Kuna nini hapa? Twende Palos. Kwa kutoka hiyo window, alitoka ile window yenye tulikuwa na yeye kwa hiyo ground tukitrain. Ananiambia sikuje tu Palos, Palos alikuwa anakutaka. Nikamwambia sasa nikikuja ule chea atatoa noma. Ananiambia fanya hivi. Kuja ground. Makocha wakikuona so wanakujua. Wakisha kusign utamalizana na chea kwa ofisi.
Wewe hiyo ni yako la chea huko.
Sasa hiyo time mimi nasikia coach ni Nyabingi. Ugai ametoka ameenda Agro. Lakini sasa unajua ma assistant wamebaki wale wengine, goalkeeper trainer nani, wote wananijua. Mpaka sekuwa team alikuwa anakuja ground, so ananijua. Nikasema kabla niende nipate tena ni kama washamaliza trials. Si Chinjili alicheza ball na Nyabingi. Kaambia tusipigie kochari umuulize kama kuna nafasi.
Oh, ukaambia Chinjili.
Chinjili akampigia simu. Kuna nafasi kweli? Nyabingi akamwambia mimi nishamaliza trials, lakini mchezaji kama ni wewe una recommend. Mwambie akuje nimuone grao. Niko na friendly Kesho.
Leo.
Sasa kesho yake. Nikaamka asubuhi nikaenda friendly. Kapiga friendly yangu Chia kukamba.
Chia alikuja hiyo friendly.
Kapiga friendly yangu fiti dakika kama ndipo kama dakika 20 nikacheza poa. Sasa wakati napigwa sub natoka, huyo seku wa nini wa Palos kametokea hapo. Kajamaa fulani tu kametulia na kelele kelele mingi. Huyo si Kuta. Kidogo ameniita. Wewe kwani uliendanga wapi? Nikamwambia mashughuli zilifanya nikaishia. Akaniambia sawa, wewe enda tu kae ndaongea na coach.
Akakwambia tu hivyo.
Akaenda kwa Nyabingi. Kaambia Nyabingi, unajua mchezaji tulikuwa tumsainingi January akatorokanga. Sasa ni kama utabidi umempea chance. Juu mimi nimeona yako vizuri. Sasa unajua Nyabingi naye sasa yeye mimi nimetumwa kwake. Akaonesha zile za mchezaji ni wangu, si mimi nimekuja. So yeye pia ndo ameingia ingia kwa timu. Anaonyesha pia anatambua tayari. Akamwambia huyu mchezaji ni wangu, mimi ndo nimekuja. Kochare sasa amemaliza tizi. Ilikuwa tizi ya mwisho hiyo, ilikuwa target timu yake. Akasema hapa leo kuna confusion kidogo. Tulikuwa tumalize leo lakini itabidi tumalize kesho na friendly nyingine. Kuna watu wamekuja leo, acha tuwapatie chance ya friendly nyingine kesho.
Tuwaone.
Sasa ashapiga hivyo, ujue sasa tunang'ang'ania nafasi moja watu watatu. Hata sio ilikuwa nafasi mbili watu watatu. Na uchali anaitwa Shei wa Dandora, mweupe hivi. Lakini siku hizi ni kali ya chaga ball, I think ana coach. Shei ni deadly mbaya. Huyu ni namba 10 mmoja mwenye mimi kwa nimekubalingi siku zote. Shei alikuwa hapo. Alafu sasa Dizo.
Dizo mmoja Wa Shabana.
Captain wa Shabana. Unajua hakuwaga ni defender. Alikuwaga striker.
Oh.
Sasa yeye pia ako hiyo trials. Sasa ujue coach alikuwa sha decide ana sign hao wawili. Sasa mimi nikatokea.
Oh, umetokea pia.
Sasa ikakuwa kesho yake ndio tutaamua. Kesho yake mimi nimekaa friendly. Naona Shei lakini Dizo hajakama. So mimi nikajua tu Dizo ni kama alijitoa. The next thing nasikia amesign na All Stars. Nilijua tu amejitoa. Hadi juzi juzi piga story. Ni best yangu mbaya. Juzi piga story na yeye. Namwambia mazee naona sasa yani una captain Shabana na anang'ania ligi pale, nakumbuka nini tukiwa na yeye trials. Alafu mimi nimekuja trials siku moja, wewe umeepa.
Walai.
Ndio ananiambia mzee mimi sikuepa. Ambia ulikuwa on bana, ulikuja hivi ukachanganya jamaa.
Uongo. Anakushow.
Ananiambia ulichanganya jamaa. Kocha alinipigia simu usiku akaniambia itakuwa noma.
Huyu captain wa Shabana sahi. So yeye kocha alimwambia wewe itabidi uondoke.
Alimwambia tu itabidi next time. Sasa uzuri unajua nini Nakuru All Stars walikuwa wanamuonaga. Sasa yeye pia hata hakuwa na pressure.
Oh, akajua huko ni direct.
Kaona kama nimepoteza hii wacha niendelee na Nakuru All Stars. Unajua Nakuru All Stars hiyo time pia walikuwa na struggle financially, lakini NSL teams zenye zilikuwa hazina shida ya do. Palos ilikuwa moja yao. Palos ilikuwa inalipa, Palos walipa watu juu ya miti mbao na timu ya NSL.
Pale sikuwa na shida ya do. Ya, hiyo ni kweli. Na mko na mashine.
So mimi nikakaa kesho yake. Friendly nikapiga poa. Friendly nikapiga paka bao. Kwanza nilipiga ka free kick nikafunga.
Ngoja kidogo Kuta. Hii story Kapia nakwambia lini? Just recently hapo.
Recently tukipiga story namwambia mzee naona nani sasa yupo unang'ang'ania ligi. Unang'ang'ania ligi sasa na ile siku wewe ulijitoa tu.
Oh, kujua nini pale?
Sasa mimi sikuwa najua nini ilifanyika juu unajua sasa tulikuja tukapoteleana. Hata tulikuja tukapatana baadaye sasa kwa ligi. Mimi niko Stima, yeye ako Eldoret Youth.
Oh. Oh. Okay.
Sasa tukaanza kupatana patana magame za NSL nini. Unaona?
God jo.
Sasa unapata mimi nikasainiwa. Hiyo the next day tu nilikuja. Sasa tizi hiyo friendly nikaambiwa enda kwa ofisi nikasign.
Umepiga bao nini?
Sasa kwa ofisi nimefika.
Chairman.
Mlango chair unajua yeye ameandikiwa jina Augustine. Yeye anakumbuka Kuta, hii Augustine hajaikumbuka. Sasa anaitana wale watu wa kusaini. Augustine aingie, naingia hivi kwa mlango ananiangalia hivi anaanza kucheka. Ananiambia wewe si nilikuwa nikusaini ukatoroka. Tena umetokea wapi? Anauliza Nyabinge, huu umemtoa wapi? Ananiambia si ulikuwa unataka kumsaini? Sign sasa basi ndio huyu amekuja.
Ndio amekuja.
Nikasaini hivi. Pale tulikuwa na timu poa sana.
So unatoka Chava
Sasa nilikuwa natoka Chava daily naenda Kisumu. Chava tu Kisumu si far. Nikaa Kisumu. Basi mimi nilikuwa na dinga hiyo time. So nilikuwa nateremka tu na dinga.
Oh.
Kwa naenda tizi na kina nani hao kina Kelly Wesonga, kina Wanda, Tia.
So ulikuwa ushafunga bizi yako ya Uber, umeshafunga?
Uber nimeacha zikirani mtaa.
Oh, unasema haikuwa moja.
Nilikuwa na mbili tu. Sasa nilikuwa nimeziacha zikirani mtaa.
Wajua riziki ni kwetu sisi sote. Tofauti tu ni mtazamo wetu. Subscribe. Direct unasikia wewe kijana amejipanga. Akili nyingi, mtoto wa mwalimu. Alafu baba alikuwa anafanya bandarini KPA.
Inabidi. So ujue nimeacha zikirani huku na kuna mjamaa ananirania, lakini nishamuonesha usioneshe madere kuwa siko area. Juu akishajua huko area vitu zinaanza kuharibika.
Oh.
So niko huko nacheza ball huko. Kapiga huko mpaka season ikaisha. Season ikakatika, ikakuwa sasa tena hii Palos ni kama hataki kuwa na team next season. So nataka kupeana flow.
Oh, ya jua.
Sasa ni sisi wachezaji wa Palos sasa tunaanza kutafuta matimu. Juu sasa hata hatujajua Palos inaenda wapi. Sasa by the time tunaanza kutafuta kupiga Sakanya, mimi nikaingia Sakanya nini Western Stima. Western Stima sasa hiyo wameshuka kutoka Premier wanakuja NSL.
Okay. NSL,
Nikaingia Sakanya Western Stima. Kocha alikuwa ule Makumbi.
Oh, Oh,
Miuji fulani hapo. Marehemu Omino alikuwa area, lakini alikuwa kama TD.
Omino, Okay.
Sasa mimi nikaingia wiki ya kwanza. Watu sijui ni watu 100 and sijui 50.
We?
Pale Kisumu Stadium sasa hiyo jua imewaka, ile turf inachemka.
Wala.
Trials zinaanza saa 2 sijui inaisha karibu saa 8 juu ni ma 11 side zinapigwa mingi.
Wachezaji wameshuka huko mzee, majina. Wengine wametoka Sony, wengine wametoka sijui, wametoka Nairobi huko Ushuru wapi. Wengine wameshuka timu za Premier League wamekuja sasa timu. Unajua Western team watu wanajua salary iko, per diem iko, allowance iko.
Yeah, oh, yeah.
Watu wamekamsaka na hii.
Oh,
Mimi nikakuja nikaingia, katupwa ndani. Unajua ile style yangu tu ya kawaida ya kwambia ya trials. Nakuja natulia.
Oh, yeah.
Naacha watu wanang'ang'ana kwanza, alafu sasa mimi najitokeza. Kidogo, huyu jamaa si huyu amekuwa hapa Palos tunamuonaga. Na ako vizuri, anaingiana na wachezaji wetu. Juu sasa unajua pia kwa tunamixiwa tunacheza nao. Pia wakaona pia nimekuwa hapo Kisumu sana. Hiyo season nyingine nilikuwa hapo hizo 6 months. Nimejuana juana na wachezaji. Wachezaji wengine wa Palos pia wanatoka Palos wakienda wapi? Stima sasa.
Oh, Stima.
Tukapiga, watu wanakatwaga tu kila siku. Watu wanapunguzwa tu. Mimi nabaki tu, mimi nabaki tu, nabaki mpaka tukabaki watu 28.
Wewe uko.
Sawa, watu 28 tukaambiwa leteni documents, leteni release, nini. Mimi nishaleta kila kitu.
Oh,
Nakwambia ball inakuwa na mambo mingi. Sasa kuna siku tunaingia tizi, mazee tumetolewa chini mbaya. Lakini sasa hiyo siku ndio siku nani alirudi kwa team. Kefa.
Kefa.
Kefa Montolivo, mimi kuna mjua alikuwa amesaini Bitaska. Ba sasa kulikuwa na issues ya contract, wakawa wanasema anarudi on loan. Sasa wakisema anarudi on loan, lazima space icreatiwe. Mimi nimesainiwa kwa hiyo position.
Yake.
Tena pia wamepiga, wameshatuambia wanatusign. Lakini sasa tena wachezaji wengine tena wazuri wawili wengine wametokea.
Halo.
Nani wazoefu sasa. Nani ametokea, anaitwa nani huyo? Kuna huyu defender huyu Omino yule. Sasa Omino mwenye alikuwa Chemo ametokea pia yeye. Anataka kuingia hapa Stima.
Yeah.
Nani ametokea? John Mwita, striker.
Mwita.
Sasa huyu brother yake ashasainiwa, Laban Gambareko.
Oh, ni brother yake?
Gambareko si ni brother nani ya John Mwita.
Oh, okay.
Laban Gambareko ashasaini. Mwita ametokea. Yeye sasa ni mzoefu. Anapiga mabao Premier League. Wanahitaji. Sasa tena wamechanganyikiwa. Watu watatu wametokea. Tuko 28, team namba kwa 28. Lazima watu wawe watatu.
Oh,
Sasa hapo kidogo tena ikakuwa tena hawa watatu tunatoa nani? Kwa mtaa nimelala, nimepumzika, nimechoka. Pigwa na message na TM. Unfortunately you did not make our final cut. Unajua nimepiga trials karibu wiki mbili. Akili yangu hata iko kwa timu nyingine yoyote.
Unajua tu sasa.
Hapa. Ingebaki hata ile Kisumu All Stars. Unajua sasa hiyo trials hiyo wiki mbili nikipiga. Kwa hiyo wiki mbili, kwa wiki moja ya mwisho Kisumu All Stars wakaanza. Sasa Kisumu All Stars ilikuwaga mzungu ndo akafanyisha trials. Wali haya mzungu fulani hapo alikuwa Harambee. Sijui kwa itoka nani, alikuja kufanyisha hiyo trials. Yeye alikuja akakaa juu hivi, wale vijana watu wakaingia kwa kiwanja.
Okay.
Yeye ndo alichagua kila mchezaji. Na wiki moja alafu akaishia. Sasa hiyo wiki walikuwa wanafanya hiyo shughuli, mimi sikukua.
Oh.
Na sasa unajua yule mzungu amechagua tu talent lakini hajaangalia tu experience. Sasa after yeye ameenda, wale wenye wamepewa timu wa coach wanaona hapana, lazima tu beef up.
Tuongeze experience.
Sasa hiyo wiki nyingine ikatoka. Kakuwa acha tu beef up squad. Hiyo wiki nyingine sasa ndio mimi natolewa huko kuingia. Wow. Sasa venye message inanichapa tena.
Ndio message inakuchapa.
Sasa hiyo akili yangu ishatoka kwa kutafuta, nilikuwa shajua nishapata job.
Nishapata sawa.
Kuna ucha aliyetoka Amos Ochieng, ule wa Kisumu.
Amo.
Akasikia nimetolewa huko, akaniambia Kuta bana. Wewe huwezi kosa timu, wewe kuja hapa Kisumu All Stars. Ashaongea na paka makochi, kina Tiche. Ogai alikuwa kwa team I think kama assistant coach. Basi sasa huyu kocha aitwa Tiche ndo alikuwa na say. Huyu Tiche alikuwa pia ametoka majuu, amerudi Kenya, sasa ndio amepewa timu.
Oh,
Sasa mimi nimeingia hapo. Sina hata maneno mengi. Kumbe alikuwa ananiona nikitrain pande nyingine.
Oh, stima.
Akanipiga na sasa nyinyi mmetokea after huko kwingine imeharibika. Ananiambia mtaka yote ukosa yote. Wakati siko tunapiga trials hapa, unajua hata tujaingia grao.
Oh, mmekaa mtu.
Tumekaa sasa.
Oh, mnangoja.
Bado hajapanga team zote wacheze.
Nikasema ni sawa. Kesho yake mimi nikachorea tu. Kaenda mtaa nikatulia. Sasa nikiwa mtaa pia tena nimetulia tulia, nikapigiwa simu kutoka sa GFE LD. Unajua wako pia NSL.
NSL.
Kama huku tunasikia Palos ilidedi. Wachezaji wa Palos unaweza chukua chukua kadhaa. Mimi nikafunga mzigo zangu nikaishia.
Ukaenda Eldoret tena.
Kaenda nikafika LD. Hapo sasa wanajaribu kuni convince LD na Chava si mbali. Unaweza kuona kaa huku unacheza magame. Alafu unaenda weekend nini? After game unaenda unatulia kama siku mbili mtaa yako Ndio wanataka kunipatia place nitakaa.
unarudi. Oh.
Washughulikiage food na wanipatie kitu mwisho wa mwezi. Pia tena nao wamekuja tena na job idea nyingine. Kulikuwa na jamaa fulani alikuwa part of the team. Alikuwa anashughulika na pale pipeline. Pipeline. So wamepiga na story ya kama niko na juu niko na nini, niko na DL. Wananiambia juu uko na DL unaweza kwa hii mradi ya kusukuma kuendeshaga hizi matrela.
Oh,
Unazipeleka hapo kupark, inaekwa mafuta, unaitoa hapo, una park place nyingine penye sasa wale madere wa kuzizungusha watakuja kuzipeleka. Mimi sasa pia nimeona si ni idea juu pia hiyo do yenye unaongelea ati trailer moja unaichukua hapa unaipeleka pale, inaekwa mafuta unaipeleka pale, punch imeingia.
Hivyo tu, hakuna kazi mingi. Unajienjoy. Show inakubamba, au sio? Usahau kucomment, usahau kusubscribe, usahau kutuambia unataka nani akam through kwa show next, au sio? Tumechill na Kuta ndani ya Kutacollections, au sio? Mtaka vyote.
Nilikuwa tena kutaka vyote, utakosa zote.
Ukaingia GFE.
Nikaenda GFE. GFE nikatrain nao siku moja. Tukapiga friendly. Lakini tu setup yao haikunibamba. Alafu pia nikapiga hesabu hizo story zote, sijui mara weekend ndo na after game ndo tena niende keja yangu.
Tumepewa kazi.
Lakini sasa napiga hesabu hii tena ni kama najihangaisha.
Oh,
Yani sikai na amani, niko huku tena niko huku. Wakatupea break wakasema tutarudi Monday kujaga kusign. Sasa mimi hiyo break yenye nilienda ndo niliendaga nikiendaga nikasema huko sirudi. Karudi tu mtaa yangu. Mtaa yangu sana unajua mimi nilikuwa naendaga tu tizi jioni na maboys mtaa tuna train. Nikingojaga kuona nini itafunguka. Lakini unajua pia sasa hiyo time yote akili pia unajua sasa wakati hizo vitu zina lock, wakati unaenda mahali unatolewa nini, unaenda mahali nikaa uko ndani tena umetolewa, unaanza kupiga mahesabu za financially pia unafaa kuwa poa.
Okay.
Unaanza kujiuliza ndio ball, unapenda ball lakini at the end of the day unajua pia lazima ukule, lazima ulishe familia nini na nini, unaona? Sasa hiyo mimi niko na hiyo time niko na young family.
Oh, ushamarry.
Hiyo time unajua nikitoka mtaa nikienda Western nilitoka na mama mtaa.
Okay.
Unaona? Na tukifika huko ndio sasa alikuwa na expect.
Oh.
After nishamaliza season ya kwanza ya Palos, anakaribia kujifungua.
Oh.
So pia tena zingine unaona masimu nini, ako peke yake kejani. Unaona ni young family, ni mimi na yeye tu. Ako peke yake kejani, alafu unapata tena wewe uko sijui LD, mtoi labda anakaribia.
Okay.
Nikasema tocha nirudi nitulie. Hiyo ma area sitakosa team. Lakini sasa unajua ningepiga hesabu options za team ni kidogo. Juu ile time nili waste nikiwa Western Stima. Window inakaribia kufungwa.
Okay.
Hakuna mahali unaweza ingia, watu washa sign kila mahali. Kama ni Homeboys huko washa sign.
Yeah, sure.
Team zenye ziko within hiyo area zote zisha sign. Kama ni Vihiga washamaliza kusign.
Yeah.
Nikasema acha tu nifanye nini? Nitulie.
Ukae tu.
Ta train tu ningoje mid season. Lakini hiyo time natulia, niko na piga mahesabu ma 1 2, mimi naweza ongeza finances zigrow nini, kama naweza anza biashara huko home. Nikafungua ka biz kadogo ka PS na kuonesha ball. Sasa wakati nimekaa kwa hiyo biz yangu nashughulika nayo, Amos Ochieng.
Amos Ochieng.
Jamaa wangu mbaya sana na ule Felix Japicha, unajua unamjua.
Oh, Japicha namjua, Japicha namjua.
Sasa yes tulikuwa na yeye pale.
Japicha alikuwa anacheza ball?
Alikuwa piga picha tukiwa naye Palos.
Oh, yeye ndio alikuwa piga picha za Palos.
Sasa unajua pia tena ni madai hard wa Kisumu All Stars. Washanipigia simu wakiwa na ule marehemu Soferi.
Jamaa mpoa sana, alikuwa anapenda ball, alikuwa hapo Kisumu Youth Olympic, alikuwa anashughulika nayo. Ndio amelea wachezaji kina Muguna kina nani hapo Kiok. Alipass kitu kama ilikuwa last year, I think. So ikakuwa wamenipigia simu. Hiyo Stars tunataka tung'ang'ane nayo hii Div 1 ipande NSL. So we come on board. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda kesho yake mazoezi, nikatrain nao, nikasign hiyo hiyo siku. Nikasign hiyo hiyo siku. Tulikuwa tunaunda timu poa, kuna vijana walikuwa wameingia ingia hapo wazuri. Tukaanza ligi. Hiyo ligi tulikuwa ligi moja, hiyo Div 1 tulikuwa na Shabana. Ligi imeanza poa, tuko number 1, number 2 sisi na Shabana. First leg ikiisha tulikuwa number 2. Shabana alikuwa number 1, wakawa wametushinda na goal difference. Na ujue hiyo time Shabana tumewafunga kwao huko. Kwao huko tumewapiga 1-0. Sasa hii mid season ndo kidogo tena TM wa Stima ameniongelesha.
Ala.
Niaje? Umepiga piga poa hii first leg, tunaweza piga mahesabu ya kama unaweza kuja huko. Tena tu story story nimesikia Kisumu All Stars kuna venye ni kama wanaulizia ulizia kama mimi naweza enda. Sasa hiyo unajua huyu Soferi amenikujia ananiambia, "Kuta bana, usikuwe na pressure. Tupandishe tu hii timu kwanza. Alafu ukitaka unaweza enda timu nyingine ama hii timu itapata do." Mimi nikasema ni sawa. Juu sasa hiyo pia si niko na hustle zangu nafanya. Alafu pia napiga mahesabu zile za nang'ang'ana kwenda hizi timu na hapa sasa nacheza, nimepewa paka band, mimi ndo captain.
Oh, Hot Stars.
Na imebaki tu miezi kadhaa ligi iishe. Wacha tu nicheze hapa nimalize, naweza pata mali better. Sasa nikamaliza ligi na wao, lakini sasa unfortunately the process ya hiyo kung'ang'ana ng'ang'ana na ligi, Eldoret Youth wakakuja wakashikisha form. Sisi sasa form yetu ikarudi chini juu mid season tulifanya blunder. Wachezaji wale walienda wakadropiwa Western Stima, wachezaji kama watatu, sisi tukakimbilia tukachukua tukaweka kwa timu, tukawaingiza first 11. Na unapata sasa sio kwa wachezaji wabaya, lakini sasa first leg momentum hakuna.
Momentum kidogo
Unajua hiyo ndio kitu pia mimi huonaga makocha wengi hupigaga blunder mid season. Wewe unasikia wachezaji wamedropiwa mahali, si vibaya kusaini mchezaji mwenye amedropiwa mahali, ni poa juu unampea opportunity, juu pia wewe maybe unamtambua, lakini hawezi kama mtu wote wana slide kwa first 11. Like kuna kuanga na hiyo continuity, unaona? Makocha wajanja au sign mchezaji mid season au rush kumuingiza kwa first 11, ama hata akiingiza first 11, kama amesign watatu, mmoja ataingia game ya kwanza, mwingine aingie ya pili, waingie kwanza kwa philosophy ya team. Kwa sasa unajua hizo level za chini pia utapata makocha hawana hiyo experience. Kocha ata sign hivi, nimesign watatu kutoka Western Stima, hawezi kaa bench, Na waanzisha wote.
Hawezi kaa bench.
Sasa unajua pia tena wachezaji pia wametoka juu, wamekuja chini, wanaona level ya chini hii, ajitumi kama venye angejituma akiwa juu.
True.
Nakuja sana haribia wengine. Sasa unajua hao watatu walikuja, hawako wabaya, walikuwa players wazuri, lakini design walikuwa integrated kwa team ilikuwa mbaya, waliingizwa vibaya kwa team. Alafu pia sana pia walikuwa wamezoea game za home, wanachezanga, wamezoea kutrain kwa stadi hiyo ya Kisumu, na kwa team hawachezi, so wanachezaga kwa tizi kwa grao poa. Hii ni Div 1, mtaenda Bondo, sijui mtaenda sijui wapi, Korormote, sijui wapi huko, ground mbaya mbaya. Sasa wanachagua magame hizo game hizo ground mbaya waendi. Lakini sasa watu wengine sisi kama mimi tulikuwa na ile ambition ya tutaka kuona hii timu ikipanda, hizo game za ground mbaya tutaenda tu. Sasa tukawa tuna struggle na depth juu zao watatu wamekuja, wengine wamekuja pia wa juu, hawako ready ku give 100%. Pia tukapoteza our best striker. Tulikuwa na striker poa alikuwa anaitwa Seth. Hapo anatufungia mid season, Kisumu Stars wakapita naye. Sasa tukawa tuna struggle in terms of finishing.
So Hot Stars ukaamua sasa utoki.
Stars nikabaki nikamaliza ligi nao. Unfortunately tulimaliza number 3. Number 1 ilikuwa, I think number 1 ilikuwa Shabana ama Eldoret. Moja hizo team ilimaliza, ilikuwa Eldoret ilimaliza number 1, Eldoret Youth. Alafu Shabana wakamaliza number 2 wakacheza playoff. Zote mbili zilipandaga NSL hiyo season. So wenye ligi iliisha hiyo mwaka mambo ilikuwa ngumu ngumu juu nilikuwa naona mahesabu za job huku Nairobi, magari zinasumbua nini nini. Alafu pia sasa unajua sasa hiyo time niko na mtoi, nimepata sasa mtoi wangu wa kwanza.
Sema wacha nirudi mtaa. Mtaa kuna opportunities. Juu sasa huko naona opportunities hakuna.
Huko sasa.
Nikaamua kurudi mtaa. So nikakuja kwanza mtaa kuuza hizo gari za Uber.
Gari zako ukaziuza?
Kuja kuziuza. But unajua kuna mahali sija mention, unaona katikati ya hiyo time nikiwa Hot Stars hiyo 2018, sasa ndio hii kitu ilikuwa inazaliwa.
Oh, ndio kuna kama okay.
Hii Kuta Collection sasa. Huyu beshte yangu nilikuwa nakwambia tulikuwa naye kampo. Tulikuwa classmates, tulikuwa naye midfield, huyo Simon.
Saimo.
Yeye pia alikuwa sasa ameanza hii shughuli ya kuuza boots. Akaniambia, "Hey bro, mimi naona hii shughuli ni fiti. Tena kwa mtu kama wewe ujue unacheza ball, kuna venye uko kwa industry ni rahisi kupata market.
Okay.
Mimi nataka uingie kwa hii shughuli tupige na wewe."
Okay.
Sasa nikamwambia mali utapataje nini na nini? Akaniambia mali usijali, mimi niko na mashimo nitaingia ingia. Utatuma do nikubaie kadhaa ujaribu kwanza uko home.
Okay.
Nikamwambia biashara ukianza unaweza acha immediate.
True.
Unaonanga kabla uanze unaonanga hii ni possible, lakini ukianza lazima uta struggle.
Uza nini?
So mimi nimenunua kwanza viatu za kwanza, nilibuy viatu tu tano. Hizi viatu tano nikatumanishiwa na ubeshte yangu.
Ukiwa cha watu.
Sasa mimi kazi yangu ni kuzimarket, najaribu kuzimarket. Watu wanauliza bei, hawafiki bei, wanaachana nayo. Sasa unajua niko huko Western. Kidogo napata mtu ananiuliza bei, ako Mombasa. Anasema sasa kutuma kutoka Western tena mpaka Mombasa. Sasa hapo ndio hiyo challenge ikakuja ya hii biashara kama nikuifanya siwezi ifanyia huko, labda nihamie tena mtaa.
Oh,
So kabla nihame, unaona hizi viatu za tano za kwanza. Hizi viatu zilinitesa. Viatu tano niliuza mbili mwezi mzima. Hizi tatu wewe jua nilidonate. Unaona maboys hawana viatu mtaa huko ushago. Mnaenda game unapata jamaa tena sijui kiatu moja sijui inakaaje. Unajua nimezibeba topo kwa dinga nikisema naweza pata mtu wa kuuza. Nasema acha nipatie tu kijana kiatu. Hizi tatu za kwanza nilipeana tu. Niliuza tu mbili. Nikasema hii biashara inakaa ngumu. Lakini kitu ikani challenge ikaniambia hizi madinga zinaniletea mahasara, mara madere sijui nini, gari imeharibika, hataki kuunda na kurudishia gari.
Okay.
Si niuze hizi dinga ninunue viatu mingi, nirudi Nairobi. Niuze hizi dinga. Hiyo finance nitumie kurudi Nairobi, ninunue viatu mingi, stock, nianze niingie kwa shop nianze kuuza. So nikibonga bonga nao beshte yangu akaniambia fanya hivi, kama mtaa, uza madinga, tafuta keja. Alafu sasa ukishamaliza hiyo shughuli, to buy stock, usifungue shop kwanza. Kama mali yako kwa shop yangu. Alikuwa na shop kasa. Tuuzage na wewe hapa. Kila mtu kona yake. Wewe unauza yako, mimi nauza yangu. Lakini rent mwisho wa mwezi tunalipa pamoja.
Pamoja.
Sasa mimi nikakam. Tukabuy stock, nikahamia Nairobi. Sasa in the process ya kuhamia Nairobi, hivyo ndo sasa nilipata tena timu nyingine ya NSL. Nimekuja mtaa nikiwa kwa hiyo shughuli ya kuuza dinga, mtu nilikuwa napatana naye pale KCA. Mwenye tunaenda kupiga naye deal ya kuuza. Sasa mimi naenda asubuhi hapo, nikifika shapiga shughuli shamaliza. Nikitoka hivi nataka kwenda kupanda mat, napatana na trende watu wengi wakatoka Stima Club Trials.
Okay.
Kirende watu karibu sijui 200 wametoka kusaka nyabana. Unajua hii shughuli yetu ikifika trials sasa hata ni kama imepungua. Kitambo ilikuwa ukienda mahali trials watu wako 250, watu wako 300.
Yeah.
Kenya kuna wachezaji wengi sana. Watu wanapenda ball sana. So mimi nimepatana na watu wanatoka huko wengi. Nikiangalia hivi naona kina Shikokoti, kina nani. Nikaona boys fulani wa Kisumu alikuwa anaitwa Ken. Huyo Ken sasa hiyo ametoka Thika. Thika ilikuwa hapo ametoka Thika. Thika. Actually alienda Thika hapo.
Oh, ehe.
Yeye ako Sakanya. Akaniambia mzee kuna Sakanya inaendelea hapo. Unajua yeye pia tushaipiga trials na yeye Kisumu huko. Ile ya Western Stima tulikuwa na yeye.
Oh, ehe. Oh, ehe.
Ya Palo pia tulipatana na yeye.
Okay.
Akaniambia mzee, si kama hapa upige.
Ehe.
Nikamwambia mimi labda nikuje tu mazoezi. Juu si kama unapiga ile Vena side kama kawaida. Wacha mimi nikamtutizi.
Ehe.
Nitakam kesho juu sasa shughuli nilikuwa nafanya hapa mtaa nishamaliza.
Ushamaliza, ehe.
Nataka ku travel in 2 days nirudi Western ndo nirudi huko. Wacha nikujie mazoezi.
Mimi huyo nikaingia area, nikachukua tools zangu kesho yake asubuhi nikaingia. Watu wengi. Sasa ujue hii trials walikuwa washapiga siku 4, wamepungua pungua. Walikuwa wamebaki tu.
Coach nani?
Coach saa hiyo ni George Leo amepewa job. George Leo amepewa job na ujue sasa kuna wale watu wamemaliza maliza shule St Anthony wapi?
Alafu najua alikuwa coach St Anthony hivyo.
Hizo mashule. So ujue kila mtu yeye amesikia George Leo amepata job na walikuwa na wakochigi shule. Mimi naenda huko trials. So trials zimejaa. Mimi nikakuja nikapata wamepiga siku 4. Sasa ni Thursday. Nikaingia. Watu wakiunda teams wanaitwa na majina. Team fulani iko yao. Sasa mimi nimebaki nikihang. Mimi nimekuja hiyo siku.
Wewe ndio una.
Mimi na wasee kadhaa. Sema acha tu niingie kama ile kawaida yangu tu ile za dakika za mwisho mwisho. Sasa unajua wao wenye walikuwa hizo matimu zilikuwa zikacheza. Sisi tukaundiwa timu zetu mbili za wale wageni.
Okay.
Tukacheza. Tukacheza hatukucheza dakika mingi. Dakika tu 10. Hao wengine walikuwa wanacheza kama 15 15. Unajua sasa hiyo siku kocha anasema wengine mmekuja late. Sasa hii hatuna time ya kuona kila mtu. Tutawaona tu kidogo. Sasa tumemaliza, watu wameambiwa wakae chini, washa change, wanataka kunemiwa wale wenye watakuja kesho yake. Sisi nimekuja kama mazoezi, unaona? Sasa sina hata pressure, nimekaa tu hapo na maboys tumetulia. List ikatajwa, ikamalizwa. List after imemaliza kutajwa, coach hiyo akasema nini? Kuna kijana alikuwa amevaa short ya luminous green na jezi ya Arsenal ako wapi? Sasa ujue mimi nilikuwa nimeipaka kidogo hapo hizo 10 minutes.
Oh,
Pia wachezaji pia wengine wananijua juu pia wametoka Kisumu ma trials pia wamekuja. Kila mtu ananiangalia. Sasa mimi nikainua mkono. Akaniambia kesho hakikisha umekuja. Nataka kukuona tena.
Okay.
Nikakuja kesho yake. Kesho yake venye nikifika hivi, unajua coach na alikuwa anajua nani, George Leon anajuanga ku pick talent, anajuanga ku scout.
Kuscout.
So unaona hata hizo matimu zenye amecoach za shule zinakuwaga timu poa poa. Hakuhitaji kuniona sana. Kesho yake nikakaa, zile timu tena zilikuwa zimepangwa, kwa wale wametrimiwa wakaundiwa tena timu zingine. Wakacheza, mimi nikaingizwa kwa timu moja. Kacheza mahali hapo katikati kidogo. Kwa hiyo time nilikuwa nacheza, kocha akaniita, akatumana mwenye alikuwa piga sabu ile jamaa kama weka mtu mwingine.
Huo Leo. Okay.
Kaeka mtu mwingine akaniita.
Mhm.
Akaniambia,
Inakubamba eh? Enjoy. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Au vipi eh? Na usisahau kushare na ma friends nini, ndio tujienjoy. Coach Leo akakuita nje, utolewe uende nje.
So mimi nimetoka, nimeenda hapo mahali alikuwa amekaa.
Mhm.
Akaniambia kaa hapo.
Mhm.
Akaniuliza ulikuwa timu gani?
Mhm.
Nikamwambia nilikuwa Palos.
Mhm.
Sasa yeye kwanza kitu cha kwanza kusikia Palos, sasa yeye obviously akiuliza alikuwa anataka kujua mahali nilikuwa au ni kama kuna mtu alikuwa anajua place nilikuwa nacheza before.
Mhm.
Akaniambia ulikuwa Palos, ulikuwa na Wanda? Nikamwambia nilikuwa na Wanda. So unajua Wanda sasa ni mchezaji wake from Barding, I think walikuwa naye Barding.
Mhm.
Barding ama Ambira, one of those schools.
Mhm.
Nikamwambia nilikuwa naye. Akaniambia sawa.
Mhm.
Jina, kaandika jina chini.
Mhm.
Akaniambia sawa, ishia.
Aha.
So from hapo sasa wakaname tena team nyingine ya kesho yake. Sasa hao wengine wametolewa, tunakuja sasa Friday. Today ni Thursday, sasa tumekuja.
Aha.
Tunakuja Friday. Tukakuja Friday tukapiga. Sasa hiyo ya Friday wakasema hii ya Friday wataname watu 22.
Aha.
Hao 22 wanakuja Monday.
Okay.
11 aside.
Aha.
Kwa watu ile hiyo 11 aside wachukue watu wangapi? Watu 8.
Mhm.
Tena kidogo tena ni kama nimekuja tena kutafuta kazi na nilikuwa nimeenda tu kujibamba, kutrain.
Mhm. Train. Mhm.
Imekuwa tena kazi ndio imejipa, lakini hesabu zangu zilikuwa nikirudi Nairobi nataka kushughulika na business na nini.
Mhm.
Basi opportunity ya Stima imejileta, imebidi sasa tu niende naye.
Aha.
Sasa mimi nikaingia kwa tizi. Kesho yake tukakaa sasa tukapiga tena. Wakaname watu 22.
Aha.
Tena. Sasa hawa watu 22 wanafaa kuja lini? Monday.
Monday.
Monday tukakaa watu 22. Kidogo tena wengine karibu sijui 20 tena wengine wamejileta.
Eh.
Wamekuja tena Sakanya tena. Tena tumekuwa tena ndio nikaa tuko 42.
Ehe. Ehe.
Kocha akasema nini? Na Kwa mtu straight. Hii trials ilitangazwa kitambo. Nyinyi mnaonaje? Mnataka kupea watu 20 pia chance mpambane na wao? Wao wamekuja leo. Sasa unajua wachezaji obviously mtanyamaza tu juu hamwezi anza tena kuchagulia coach. Akaamua apatie jamaa 20 chance yao, wakacheza kivyao. Lakini sasa macho yake haikuwa hapo.
Oh,
After hapo tukaingia sasa 11 aside 90 minutes watu 22. Team design ilikuwa imepangwa ni kama sasa ilikuwa imepangwa wale attackers alikuwa anaona ni wa deadly, aliweka pande moja. Ile defense anakaa ni deadly, anataka kuchagua ndani, akaweka side moja.
Oh,
So unajua sisi tulifunga hiyo timu nyingine 3-0. Tulikuwa na Curtis, mimi, kuna striker fulani alikuwa AP Bomet kitambo, bado Gachole, siku hizi ni coach.
Oh.
Alikuwa AP ile hapa Nairobi. Pia alikuwa hiyo timu yetu.
Oh, okay.
Tulikuwa na huyu Gidi kipa.
Kipa.
Sasa alikuwa pande yetu.
Okay.
Tulikuwa na Gidi kama kipa wetu, sasa hiyo timu yetu sasa tulishinda. After hapo wakaname watu 8 from the 22. Tukabaki watu 8. Tukapewa contracts hapo hapo, tukasign hiyo siku. Alafu sasa tukapewa break ya 7 days, endeni home. Mjipange, mkuje sasa next week tuanze pre-season. Unajua boli ya Kenya inakuwaga una sign bado, lakini unaweza tole. Sasa unajua sasa mimi sasa hiyo nimekaa kaa kwa ball, najua level zako zinafaa zibaki place fulani, pia unafaa uweke God mbele juu pia unajua tu God anaweza amua kama unabaki hapo.
Unaweza katwa kwa sababu
Talent ni wengi, lakini unaweza pata tu hiyo favor umekosa, kocha aone tu acha nichukue mtu mwingine.
Oh, yeah.
So maombi nini, kutrain. Pre-season imeanza, pre-season ikawa inaniendea poa. Mafriendly napiga mabao, mafriendly nacheza poa. Ligi ikianza hivi game ya kwanza niko first 11. Piga game tukashinda. Tukapiga piga magame. Sasa kikosi ikawa ina change change, kafika mahali kidogo form ikashuka. Ikashuka. Unajua pia form saa zingine pia hushuka tu.
Oh, Kweli.
Sasa nikiwa Stima, unajua form yangu ilishuka time mbaya, ilishuka kama window ya karibia kufunguliwa. Lakini coach Leo alikuwa mtu ana trust mchezaji wake, anajua form imeshuka. Mpaka alikuwa ananiongeleshaga, ananiambia, kidogo ni form yako imeshuka sana. Work on yourself. Unaona? Au uko venye ulikama. Sasa unajua pia sasa hiyo pressure za biz. Ndio imeanza za biz vizuri sasa, hii ile nimeiset up sasa ndio imeanza.
Oh. Hiyo nilikuwa akili focus.
Sasa niko na feeling ni kama nashindwa kuzibalance.
Oh.
Nikitrain ya team, nikimaliza tizi ya team siongezi tizi yangu.
Unaenda kwa busy.
Naenda kwa biz, naenda kwa biz. Sasa utapata siwezi set up time ya kuongeza extra. Lakini sasa unajua wachezaji niko nao kwa team, mshahara ni poa. Unaona, per diem ziko, allowance ziko. So watu wanapigania hizi do, na hizi do watu wakipata pia wanajiinvest kwa body zao, wana train extra nini. Hawana lap mingi. Mimi sasa hiyo niko na malap za shughuli ya biz. Juu inaanza anza, unaona, sijaandika mtu ama nini.
Oh, yeah.
So form ikashuka kidogo, but by the time window iko inafunguliwa, coach alikuwa amedecide kuna watu wanataka kusign, kuna watu wanataka kudrop. But unajua timu zingine pia zinakuanga na mambo tu mambo mob. Si ni ile kwa ubao unapata team, kuna wachezaji wamekaa kwa team for long.
Yeah.
Kuna wachezaji wame give kitu kwa team yenye hawa give saa hii, lakini unapata ikifika sasa time ya coach anasema anaamua mimi si feel kama huyu ananisaidia. Team pia inakumbuka huyu jamaa kuna mahali aliwasaidia. Unapata coach kuna players alikuwa amedrop, lakini ofisi imesema wa drop hivi. Na tayari asha sign. Sasa ashakama asha sign. So tayari ni kama tuko excess, lazima watu
Watoke.
So mimi siko kwa watu wanafaa kutolewa. Watu wanatolewa. Watu kwanza wakatolewa wakaenda. Sasa tena baadaye tena kocha ananipigia simu, kocha ananiambia unajua sasa hapa tena imekuwa tena nino.
No.
Na nilikuambia form yako imerudi chini, inaweza kucost. Sasa ofisi inataka wewe ukuwe among wale wana drop. Wanadropiwa. Lakini mimi nakutambua, mimi najua wewe quality yako ni hii na hii. So haina noma hata ukitoka kwa team. Mimi naweza kurecommend kwa team nyingine, unaona? Kocha akani recommend Ushuru. Mimi nilikubali kutoka. Actually nilikubali kutoka juu ya kitu moja. Time nilisign, Sasa ile blunder nilifanya na venye nilikuwa trials ikianza, tuseme kama mnaingia au mimi nataka kucheza kwa ile timu ya mwisho. Pia time ya kusign nikaamua mimi nitaenda kusign wa mwisho. Sasa blunder sikuwa najua kuna hizo package zimepangwa za salaries. Sasa unajua wakati mtu ana negotiate, wanajua kuna room ya kulipa mtu 35, kuna room ya kulipa mtu 45, kuna room ya kulipa mtu 25. So mchezaji wale wa kwanza wa kwanza wanajitetea vizuri. Sasa wakipush push, kuna hii room ya 35, acha tuweke huyu kwa hii room ya 35. By the time mimi nafikiwa, room imebaki ni ya 25,000.
Oh.
Hiyo ndio room imebaki ya 25,000. Blunder ni nimetoka timu ya Division 1. Sina negotiation power.
Yeah.
Na mimi sasa kwa akili yangu nini? Nataka tu kutoka huko ocha hii sasa team ni extra. Hii tu wacha nichukue, nikachukua tu nikasign 25,000. Juu akili pia imeniambia per diem 11,000 game ya away, per diem ya home 4,000. Kuna hakuna winning allowance, hiyo ilikuwa 6,000.
Okay.
Itaniweka mahali ni mimi ni fight niko kwa first.
True.
So hata coach mwenyewe after hiyo time ya kusign alikujaga ki check kila player. Unaona, alikuwa alipigia tu kila player akiuliza ulipewa mshahara pesa ngapi? Alikuwa anataka kujua watu wanalipwa aje. Unaona? Juu sasa kila mtu alikuwa anajinegotiatea. Alafu coach mwenyewe pia hiyo time nakumbuka akiadvise watu story ya kusave kwa sacco. Ndio timu inakuwa na sacco. Sasa nataka kujua unalipwa do ngapi ndio akwambie ni ngapi unaweza save. Ujisaidie pia kimaisha. Unajua pia yeye kwa tu ile coach wa ana coach tu kwa kiwanja, anafikiria pia hivyo sasa ndio hivyo ndo salio wako.
Alikuwa more of a father.
Atakufuatilia pia kilife aone kwaje, which is a good thing. Unajua makocha wengine unakaa tu na mchezaji yeye acheze tu ball aende home.
Akitoka pia unatoka, kila mtu na njia zake.
Sasa unajua hiyo in coaching kidogo pia ni vitu makocha wanafaa kufikiria juu ball yetu ilipi poa. As much as unatumia mchezaji, muoneshe hii ndio the way, like future yako unaweza ipanga hivi na hivi.
Yeah.
So alikuwa anajaribu kuadvise wachezaji wa save kwa sacco. Akasikia nalipwa pesa kidogo sana. Akaniambia mbona hukuniambia nikuje nikusaidie kunegotiate? Nikamwambia mimi niko tu sawa. Hivyo ndio iliamuliwa, hata hakuna noma, acha ni perform, wanaweza ongezewa. Sasa hiyo time anaambiwa atoe mtu different from mwenye alikuwa ameamua. Nikadecide mimi ndo natolewa. Akaniambia do hivi, mimi nakurecommend mahali juu hata salary unalipwa hapa ni kidogo. Kani recommend ushuru. Sasa hii ndio first encounter yangu na Kenyatta.
Jama himself.
Jama himself. Nimefika, oh, umetumwa nini? Ah, sawa, ingia mazoezi. Kupata mazoezi ni ngumu, training maisha.
Loading hatari.
Ah, la, la, la.
Sasa ulipiga lap.
Maka tu maka. Ah. Mzee nimepiga siku ya kwanza, ya pili, ameona hiyo quality ya passing nini na nini. Shanitisha paka release, akaniambia wewe mimi na sign wewe. Sasa nita sign. Sina pressure, nimetumwa. Lakini sasa tujafika kwa ile mazoezi ngumu.
Na mdomo bado nakupiga.
Hey boss, unachezaje NSL hivi na uko unfit? Nasema hapa ni noma leo.
Wewe unawezekana ni bench kweli?
Nikapangiwa maka to maka. Na nikaekwa. Sasa unajua hiyo maka to maka, hao machali wanajuaga venye wao huifanya, ndio kidogo mzae asione ni kama unalemea mwingine, mtu wanajiweka pamoja, lakini sasa ni ile ndio unaipiga na speed, lakini ni kama tunangoja, ni kama hatuachani.
Amwachani.
Sasa mimi nikapewa mgeni mwenzangu, kijana mdogo ametoka high school. Amekuja sasa nataka kuonesha coach na hii mbio. Baba, nikigeuka hivi alishageuka huku. Nikigeuka huku yashageuka huku kwingine. Nikasema hapa ni kama sitatoboa. Sasa hiyo mzae ako tu hapo kando yangu. Ai boss, wewe umecheza NSL na huyu kijana ametoka shule na anakutoa chini. Ah, wewe huwezi nisaidia.
Wewe sioni.
Mimi naona ni mchezo, ananiambia siwezi msaidia. Weekend watu wamepiga ngoma wakafungwa na Green Commandos 3-1. Monday tumekuja zoezi. Aliniambia jamaa ningoje hapo nje. Na mimi sikuwa kwa kikosi, sija sign.
Ulikuwa kosi? Oh,
Bado na train tu.
Uliambiwa wewe ngojea hapo.
Ngoje hapo nje. Na naona mchezaji mpya amekuja hiyo siku, nani marehemu nani Otuoma.
Oh, ehe, Rudi.
Amekaa kutoka Roni amekaa kutoka Sony I think hiyo time. Yeye amewekwa kwa wengine hiyo meeting ya team.
Mimi nimeambiwa ningoje pale. Nangoja nini? Sio hiyo nafasi ningekupea napea huyu. Ndio hata last week nilikuwa ni kama huwezi. Mimi nikatoka. Nikaenda tu mtaa nikatulia.
Hakuget chance.
Wewe just nikosha tena kama wiki moja na nusu. Nikatoka nikaishia. Aliniambia nimngoje, mimi nikaishia. Hakuwahi piga simu ama kitu yote.
Oh,
Nikaambia, nikapigia hiyo, nikamwambia ndio wewe huko ni kama ile haiwezi. Sasa ni mid season. Akasema sasa unajua mimi akili yangu ilikuwa inaniambia nini? Nimekuwa nikicheza Stima. Hizo game nimecheza poa zote. Siwezi achilia hapo ati niamue sasa acha tu nikae. Sasa mimi nang'ang'ana kutafuta timu, nataka nicheze second leg. Nikikaa kaa mtaa nimetulia, kina Nyapala wakanishtua, Gregory. Hii Kangemi na fight relegation. Unaonaje twende tuingie pale tuwasaidie. Nikaenda, Nando alikuwa coach.
James.
Hiyo siku naenda, window inafungwa kesho. Kaenda nikatrain. Nikatrain hapo sio siku moja. Nimaliza hivi tizi, wakanipea contract hapo sign. Game sijui ni Sunday. Kesho yake nikakuja tizi, tuka travel, tukaenda Mombasa.
Ulikuwa kwa kikosi.
Wacha kikosi kuanza game, ilianza mpaka game. Lakini sasa hii timu shida ni kidogo. Nimezoea kucheza mahali penye quality iko juu. Nimecheza Stima tuko number 1 tu huko. Hapa kidogo wana fight relegation. Hiyo time imeingia wako na point 6.
We?
Mid season wako na 6 points. Number last chini. Tulikuwa na kina Mulu. Erickson Mulu.
Huwa kwa Mathare.
Mulu kijana mdogo mdogo sasa hiyo ndo anaingia ingia. Tuko nao kina Mulu, Telvin, Tevo ule alikuwa Black Stars.
Black Star, mwenye Somali sasa hivi.
Tuko nao kwa timu. Wote ni vijana wadogo.
Musa pia alikuwa?
Musa alikuwa ametoka hiyo first leg. Musa alicheza first leg akatoka.
Okay.
Vijana wadogo yani hata uzoefu kidogo hakuna. Kidogo tukifungwa tu hivi chini.
Kuisha.
Sasa ikafika mahali timu ni kama inashuka. Tunapambana Form ikakuja ikatukubali.
Mbaya.
Shaban alikuwa coach, after Nando ametoka, tukabaki na Shaban. Ka motivation kakatokea mahali dosi akasema tukipiga win thao 3 inaingia. Pia akatuongeza na nani timu amesema ataongeza thao 2, ilikuwa thao 5. Tukakuja tulipiga win 5 zikifuatana.
Halo.
Ta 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 ta, tumeanza kusonga, tumeanza kusonga, tunatoka kwa relegation. Game ya mwisho ya ligi kwa nafaa kwenda Migori Youth. Tukienda hii game ya Migori Youth tuko tunahitaji win to survive. Unapata? Ni Migori Youth, sisi tukiwapiga sisi tunabaki, wao wanashuka. Federation yetu unajua tu. Points Migori sijui walitoa wapi. Tunafaa kwenda game kesho. Leo usiku tunaambiwa tunaona tu kwa mtandao. Migori Youth sijui wameongeza sijui points sijui za game gani. Sijui St. Joseph ama sijui kwa game gani. Kwa sasa mathematically nje. Hiyo timu kutoka 6 points imefika 30. Tukishinda hii tunaingia 33, tunabaki ligi. Tunabakisha hiyo timu. Tuko ready mbaya, tumejisaika. Hivyo ndo Kangemi ilishukanga. Hiyo timu ilipewa
So unasema mlipigwa kwa meza.
Kwa meza. Jamaa alipata tu points sijui wapi. Zikawaokoa. Ikakuwa sasa hiyo game hata hatuwezi enda. Tunaenda kudu, tushashuka. Kesho yake asubuhi hata hatupati hata information yoyote kutoka kwa team ati sijui wao tunaenda game ama nini. Tumekaa imeenda hiyo game. Timu ikashuka. Sasa season mpya tena huwezi anza tena kung'ang'ana tena. Mtaa bana, tena kurudi tena division 1 na Kangemi. Mimi nikasema acha nichukue virago zangu. Sasa unajua busy ishaanza kushika. Nasema nacheza ball juu niko na bills. Unaona? Shashika virago zangu sasa nikasema sasa ni time ya sasa acha nitafute. Nikaenda posta nikatrain siku moja. Odipo akaniona, Leonard Odipo. Ndio mpaka wa leo yeye akiwa na timu mahali unipigia simu anauliza Kuta uko available. Jisa aliniona tu hiyo siku moja tu. Niambia, ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa Stima. Kumbe Odipo mwenyewe pia anapanga kurudi Stima.
Sijamwambia nilitoka Stima.
Unaona, kwa kila kitu kubwa ilianza na kitu kidogo. Usiogope kuanza. Subscribe.